Muhammadin TV, pamoja tuelimishane.
Mtume anasema ndio maana mkanisikia mimi nimesema amin. Unaweza ukasawir ukapima katika akili yako, haya ni maombi ambaye yanaombwa na aminullahi fi sama, na muaminifu wa Allah subhanahu wa ta'ala mbinguni, na muitikiaji wa dua hiyo au maombi hayo ni aminullah fil ardi, muaminifu wa Allah subhanahu wa ta'ala aridhini. Unafikiri unaweka nafasi gani maombi haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoitikia na dua ambayo iliombwa na Jibril? Itakuwa ni maombi yenye kukubalika. Kwa hiyo pana fursa hiyo na nyingine ambazo zinaendelea kusemwa, lakini makusudio ya maudhui yangu kwenye na muhadhara huu wa leo ni kuiwakilisha unwani inayosema kaifa tahfadhu saumaka, ikiwa mambo ndio yako hivi kwa huyu mgeni na malipo ukafunga, kama hivyo ndivyo, ni vipi wewe unaweza ukaikinga kinga na kuiwekea uzio au ngome madhubuti saumu yako ili isiwe ni yenye kuharibika na wewe kukosa haya malipo. Haya ndiyo ambayo yatakuwa maudhui yangu kwenye na siku hii ya leo. Thabata fi sahihain an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, pamethibiti hadithi sahih katika Sahih Bukhari na katika Sahih Muslim. Mpokeaji na msimuliaji wa hadithi hiyo ni Aba Huraira, mmoja kati ya masahaba waliohifadhi hadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu azza wa jalla, amal ibn adam lahu, kila amali anayoitenda mwanadamu ni yake. Ni yake kwa maana ya kwamba ima tayari ameshajuzwa malipo yake, ni yake kwa maana ya kwamba anafahamu kila hatua ya kile atakachokifanya kwenye na sehemu gani yeye ana malipo kiasi gani. Illa siyam, isipokuwa funga, fa innahu li wa ana ajzi bih, hakika funga ni yangu mimi na mimi ndiye ninayelipa. Amali zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazilipa, lakini hapa ametangaza ya kwamba yeye ndiye mlipaji. Hii yote pia ni kuonesha tofauti kati ya ibada hii na ibada nyingine tunazozifanya. Zote zalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hapa pana tangazo fulani linaloonesha utukufu na ujuu wa ibada hii ya funga. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wasiyamu junna, na funga ni kinga, na funga ni ngao. Wa junna maanahu huwa wiqaya minan nari au almaasi, ni kinga inayemkinga mtu na moto, ni kinga inayemkinga mtu na maasi. Pindi mtu atakapokuwa katika ibada ya funga ambayo ipo mbele yetu kama tulivyotangulia kusema, basi ufungaji una matendo ni shahawati. Ibn al-Arabi anasema imekuwa funga ni ngao, imekuwa funga ni kinga, kwa sababu inamkinga mtu na matamanio anapokuwa yeye kuyaendea maasi. Kama anamwenza, basi kutokula kwake huenda ni sababu ya alika, huenda kula na kunywa kukampatia yeye faragha, amefunga, huenda kitendo hichi cha funga kikamzuia yeye kuyafanya yale ambayo yatamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wannaru mahfudhatun bishahawat kama taalamun, na moto mahfufatun bishahawat, na moto umepambwa na matamanio, kama hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayozungumza juu ya pepo. Yani mpaka mtu kuifikia pepo, basi kuna matendo mengi ambayo yana vizuizi vya kumfikisha mtu katika pepo. Kwa hiyo hapana budi kuvumilia na kupambana kwenye na hiyo njia. Lakini moto una kila aina ya wepesi, una kila aina ya njia zilizokuwa nzuri zenye kutamanisha nafsi. Vitu hivyo au njia hizo zinampelekea mtu kuingia katika moto. Anasema wannaru mahfufatun bishahawati, na moto wenyewe umepambwa na umezungukwa na vyote vyenye kutamanisha. Wajaa musarrahan fi Musnad Ahmad junna, na pamekuja katika hadithi kwenye na Musnad ya Imamu Ahmad ibn Hanbal ikiwa inaweka wazi, inasema junna, wa hasin min hasin minan nar. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wasiyamu junna, yani hasin minan nari, ni kinga inayemkinga mtu na moto. Na sehemu nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema junnatun minan nari, akatamka moja kwa moja, na saumu ni kinga inayemkinga mtu na moto wa Jahannam. Hizi ni riwaya mbili tofauti na ile riwaya ya kwanza ambayo imethibiti katika Sahih Bukhari na katika Sahih Muslim. Hii niliyoitaja ya pili na ya tatu, ya kwanza imepokelewa na Imamu Ahmad ibn Hanbal na nyingine imepokelewa na Ibn Majah na Sheikhuna Nasiruddin Al-Albani sahahahuma fi Jami' al-Saghir lahu, na Sheikh Nasiruddin Al-Albani akazisahihisha hadithi hizi mbili ambazo zimetaja moja kwa moja kwamba ni kinga ya kumkinga mtu na moto wa Jahannam saum. Wakazitaja hadithi hizi mbili na akazisahihisha Sheikh kwa ajili ya kutusaidia kuweza kukinai yale ambayo yamesemwa na Bwana Mtume kwenye na hadithi nyingine. Lakini qala aidan sallallahu alayhi wasallam fi hadithi yarwihi Aba Sa'id radhiyallahu anhu, Mtume vile vile sallallahu alayhi wasallam amesema kwenye na hadithi nyingine ambayo inapokelewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna mja anayefunga siku moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku moja iwe ni ya fardhi au iwe ni ya sunna, illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawm wajhahu 'anin nari 70 kharifa. Afungi mtu siku moja kwa ajili ya kutekeleza au kuyataka yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa huyu aliyelifanya hili ataweka mbali uso wake na moto wa Jahannam masafa 70, 70 kharifa, kwa maana ya kwamba ya umbali wa masafa 70 ambayo ni masafa marefu kabisa, atawekwa mbali kwa kitendo chake cha kuifunga siku moja. Hii ni hadithi nyingine ambayo inafafanua hadithi nne au tatu tulizozipita huko juu zinazoeleza ya kwamba saumu ni kinga inayomkinga mtu na moto wa Jahannam. Hadithi nyingine ya mwisho kwenye kipengele hichi ambacho nimependelea kuwakumbushia ni kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayesema, ja'ala Allahu bainahu wa baina an-nari khandaka kama baina as-samai wal ard. Mwenye kufunga siku moja kwa ajili ya kuzitaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala au kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah umweka mbali mtu huyo na moto wa Jahannam, anajialia katikati yake panakuwa na handaki, panakuwa na shimo ambalo linamkinga yeye na moto wa Jahannam. Umbali wa shimo hilo na moto wa Jahannam ni kama vile baina samai wal ardhi, kati ya mbingu na ardhi. Na hii hadithi imepokelewa na Imamu Tirmidhi. Ikiwa hivi ndivyo ilivyofunga, inamkinga mtu na moto wa Jahannam, na sote waumini kwa pamoja tunapambana na haya tunayopambana kuyatenda katika mema, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutie katika pepo yake na asituweke katika moto. Kwa hiyo kama hivi ndivyo ibada hii moja tu, achilia ibada zile nyingine, ndiyo kazi yake hii. Hapana budi basi kwa kila mmoja wetu kuhakikisha ameweka kinga madhubuti ya kutoharibika na kutochafuka ibada yake hiyo ya funga, kwa sababu ikiharibika ameshapoteza ile ngao madhubuti ambayo itakwenda kesho kumkinga na moto wa Jahannam. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, basi hapana budi kuhakikisha ya kwamba unaweka kizuizi kizuri kabisa ambacho kitakusaidia wewe uweze kuikamilisha ibada yako hali ya kuwa haijaharibika na umeyapata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia kwako. Tuanze kutaja mambo ambayo mambo hayo yanasaidia kuhifadhika kwa saumu. Yapo mengi, lakini nimewaandalia baadhi hapa na mimi nitayataja hayo baadhi ambayo nimekuandalieni. Hakikisha wewe ambaye utaingia katika ibada ya funga, sawasawa uwe ni mwanamke au ni mwanaume, ayatuha almar'a addi salawati almaktuba salliha fi awqatiha. Kama ni mwanamke basi hakikisha unahifadhi funga yako kwa kuswali sala za fardhi.
Hili ni jambo miongoni mwa mambo ambayo ndani ya mwezi wa Ramadhani tunayashuhudia. Wako watu wanaingia katika ibada ya funga lakini hawaswali. Huku si kuihifadhi funga, kwa sababu utakapokuwa haujaswali na wewe umefunga, pana maneno mazito sana ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama yanayoashiria, kama si kuweka wazi moja kwa moja, kwamba hata ibada yako ya funga ni habaa manthura, kwa sababu swala ndiye inayethibitisha Uislamu wako. Kwa hiyo kama atakuwa hajaswali lakini amefunga, huyu ibada yake ya funga itakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haina thamani, kwa sababu swala ndicho cha kwanza kitakachoangaliwa, lakini swala ndicho chenye kuthibitisha Uislamu wa mtu husika. Kama hana swala, Uislamu wake hakuna mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anauzingatia Uislamu wa mja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule mja mwenyewe kuitekeleza ibada ya swala. Kwa hiyo kama ni mwanamke, tukianza na yeye alafu tuje tumzungumze mwanaume, ni kwamba anatakiwa aitekeleze ibada ya swala katika nyakati zake. Kwa nini katika nyakati zake? Hii ni kwa sababu wengi wa wake zetu, wengi wa mama zetu, wengi wa dada zetu na watoto wetu wa kike huwa wanajali na kutanguliza sana mambo ya nyumba. Pakikucha yeye anahakikisha kwamba hii nyumba ni safi, na pengine kuna maneno yale ambayo yanawapumbaza akina mama yanayosema mwanamke ni nyumba. Kwa hiyo kwa kujua mwanamke ni nyumba, yeye akiamka na mchana kutwa atashinda anahakikisha hiyo nyumba ni safi mpaka muda wa swala unampita wakati mwingine. Lakini sio hilo tu, kwenye na mwezi wa Ramadhani nyinyi mnajua jinsi mambo yanavyobadilika kwenye na vyakula. Ilikuwa kipindi cha nyuma pakichemshwa uji na muogo au viazi, futari imeisha. Lakini Ramadhani za nyakati tulizokuwa nazo, karibia vyakula vya nyumba 10 vinapikwa kwenye na nyumba hiyo, nyumba moja. Sasa huyu mama kutwa nzima yeye atahangaika, yuko ameandaa samaki wa kuchemsha, samaki wa kukaanga, samaki wa nini, yani ili mradi tu samaki huyu amepikwa kwa aina tatu za mitindo ya upikaji. Sasa akifikiri hayo ni muhimu sana, lakini kumbe ibada hii ya funga inaambatana na swala, yeye aziswali. Lakini kama hili ni la kawaida sana kwamba muda bado upo, adhuhuri inajulikana inaanza saa ngapi inaisha saa ngapi, kwa mwanamke yeye anatakiwa aswali swala zake kwenye na wakati wake, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambaye ni hatari sana kuto kuwajibika kuswali, bali kuto kuwajibika kufunga. Kwa hiyo akifanya mchezo, unaweza ukaenda ukafika muda wa saa 8:30, yeye alisema nitaswali saa 8:30, mara adatu shahria ikamfika, masiku yake ya haidh yakamfika, na adhuhuri iliingia toka saa 7 huko. Kwa hii saa 8:30 yeye moja kwa moja anaacha kufunga na anaacha kufanyaje pia na kuswali kadhalika. Kwa hiyo yeye huyu anatakiwa aswali swala kwenye na wakati wake, asiyaone hayo mengine anayoyafikiria kwamba ni muhimu, kwamba ni muhimu. Kwenye na mwezi wa Ramadhani ukifika muda tayari adhana imetoka na huu ni wakati wa swala fulani katika swala tunazoziswali, yeye asimamishe shughuli zake na aende aswali. Wanaeleza watu wa nyumbani kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha radhiallahu anha anasema, kana sallallahu alaihi wasallam yakhdimuna, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhudumia, anashika hichi na sisi tunashika kile, anashika kile na sisi tunashika hichi kwa ajili ya nyumba yetu, kama ni vitu vya kuandaliwa kupikwa au ni kazi tunayo pale nyumbani, na Mtume anawajibika pamoja nasi. Lakini idha adhana almuadhdhin, adhana inapotoka, fakaannahu la ya'rifuna, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama vile hatujui, anakwenda kutekeleza wito huu ambao ameitwa kwenda kuitekeleza ibada adhim ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni ibada ya swala. Kwa hiyo hivyo hivyo na yeye kama anapika mwanamke, kama anaandaa nyumba yake, kama ambavyo amejijengea mazingira kwamba yeye ni nyumba, basi ukifika muda wa swala vitu vyote visimame na aende atekeleze ibada ya swala. Hii ni katika kila muda, hii ni katika kila wakati. Kwenye na mwezi wa Ramadhani inakuwa ni ashad. Kwa nini? Hii ni kwa sababu hadithi imepokelewa na Abdullah ibn Mas'ud anasema, sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ayul a'mali afdal. Abdullah ibn Mas'ud anasema nilipata kumuuliza siku moja Mtume, Sallallahu alaihi wasallama, ni yapi matendo katika matendo ambayo sisi tumewajibishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe ni wenye kuyatekeleza yaliyokuwa bora? Matendo yapi ndiyo bora kuliko mengine? Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ala waqtiha, ni kuziswali swala kwenye na wakati wake. Ahakikishe huu ni muda wa adhuhuri, basi adhuhuri imetekelezwa, amke aendelee na yake. Huu ni muda wa alasir, mwanamke atekeleze, alafu aendelee kama ni kuiandaa hiyo futari na vingine ambavyo yeye anavitekeleza. Huku ni kuitunza na kuhifadhi funga yako itakikanavyo. Lakini kama utakuwa unafunga na hauswali, unakuja kuswali nje ya wakati kabisa, ukazikusanya pengine zote mbili, ukazikusanya zote tatu, ibada yako hii ya funga umeitia matobo, umeipoteza ile thamani, umeondosha ile ngao madhubuti ambayo itakwenda kukukinga wewe na moto wa Jahannam. Lakini hadithi nyingine ambayo hii sasa inazungumza kuhusu wanaume, na wao nao kadhalika wanatakikana watakapokuwa wamefunga watekeleze ibada ya swala jamaatan, kwa jamaa. Haya ni mambo mahimizo hata kabla ya Ramadhani, lakini pindipo unapoingia mwezi wa Ramadhani, ili uhifadhi na uilinde saumu yako, hakikisha unaziswali swala hizi za fardhi jamaa, usiswali peke yako. Kwa nini? Kwa sababu tunayatafuta yale ya kukingwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika yale ya kukingwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa vitu vyenye kuihifadhi hiyo saumu ni wewe kuhifadhi ibada ya swala. Lakini kando na hivyo, ili ufikie daraja ya uchamungu, si ilikuwa kipindi cha nyuma unajijia watu wameshaswali, unakuja unaswali peke yako, unaswali mwenyewe nyumbani. Haya yote ni mapungufu. Ilikuwa wewe mwanaume unatakiwa uitekeleze ibada hiyo ya swala jamaa na msikitini, sio jamaa kwenye musalla. Manake shughuli zetu hivi sasa zimeendelea kuwa pana. Kwenye baadhi ya maeneo kunakuwa kwenye na jumba hilo la kibiashara kuna chumba kimewekwa musalla, watu wanaswali, wafanyabiashara wote wanaswali hapo. Katikati ya soko kuna kijimusalla. Jamaatan fi masjidi alladhi yuadhan, jamaa kwenye na msikiti unayotolewa adhana, sio jamaa kwenye musalla. Sawa eh? Hili ndilo ambalo linatakikana. Kwa nini? Ni kwa sababu ndani yake pana thawabu nyingi kwenye naswala ya jamaa. Pana hadithi inataja daraja 25 na pana hadithi inayetaja daraja 27, na nyinyi mwazijua hizo hadithi. Lakini hadithi nzito kwenye na hili ambayo nimeionelea niitaje pamoja na hizi zingine ambazo nyinyi mnazijua, kwenye kukumbushia kwamba mwezi wa Ramadhani hakikisha wewe mwanaume unaziswali swala zako za fardhi kwa kuzihifadhi na kuziswali jamaa ndani ya msikiti unaotolewa adhana. Abdullah ibn Mas'ud amepokea kadhalika hadithi ambayo ni sahihi, imepokelewa na Imamu Muslim. Anasema, man sarrahu an yalqa Allah ta'ala ghadan muslima, yoyote anayependa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala kesho hali ya kuwa yeye ni Muislamu, hali ya kuwa yeye ni Muislamu kamili, falyuhafidh ala haulai salawati haithu yunada bihinna, ahifadhi azitekeleze swala hizi tano pale panapotolewa wito wa kwenda kutekelezwa ibada hizo tano. Azihifadhi kwa maana ya kwamba panatoka nidaa inayosema hayya ala sala, wewe wacha shughuli yako, toka nyumbani kwako, elekea huko panapotoka hiyo nidaa. Fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sharaa linabiyikum sallallahu alayhi wasallama sunan alhuda, Mwenyezi Mungu alimwekea sheria mtume wenu, sheria ambayo ni mwenendo uliokuwa mzuri. Wa innahunna min sunanil huda, na ibada hizi tano zinazotekelezwa kwa jamaa msikitini ni miongoni mwa sunna ongofu ambazo mtume alipewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walau annakum sallaitum fi buyutikum, na laiti ninyi kama mtapitisha na ikawa ni maamuzi yenu mkawa mna wanaume kuswali msikitini jamaa, swala za fardhi. Sawa jamani, ni wanaume kuswali msikitini jamaa, na hilo likokoteze na ulisisitize sana, uliweze kwenye na mwezi wa Ramadhani.
Kwa sababu ndio mwezi unaosema la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Kwa hiyo haya mazoezi utakayopata ndani ya siku 30 yatakupelekea baada ya Ramadhani utaendelea kuswali jamaa kawaida tu, kwa sababu umeshapata haya mafunzo na moyo wako umesafishika na umeweza kuyawacha yale ambayo ulikuwa unaona ni magumu kuyawacha, na mambo yameenda vile vile. Kwa hiyo akaelekeza hapa Abdullah ibn Mas'ud katika nasaha zake akasema, walau annakum taraktum, kama nyinyi walau annakum sallaitum fi buyutikum, kama ninyi mtaamua kuanza kuswali katika majumba yenu, kama yusalli hadha almutakhallifu fi baitihi lataraktum sunnata nabiyikum, mtawacha mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walau taraktum sunnata nabiyikum ladhalaltum, na kama mtauacha mwenendo wa mtume wenu sallallahu alaihi wasallam basi mtapotea. Walaqad raaituna, na sisi tulikuwa tunajiona au tulikuwa, wama yatakhallafu anha illa munafiq, katika kipindi cha masahaba hapakuwepo na mtu ambaye hahudhurii swala ya jamaa mwanaume, hapatikani mtu wa aina hiyo. Na alikuwa atakayehalifu kuhudhuria swala ya jamaa katika wanaume illa munafiq. Sahaba Abdullah ibn Mas'ud anasema isipokuwa tunamtambua kwamba huyo bwana ni mnafiq, maalumu nifaq, anayejulikana kwa unafiki wake huu. Walaqad kana rajulu yu'ta bihi yuhada baina ar-rajulain, na alikuwa analetwa mtu ambaye ni mgonjwa kwa sababu ameshindwa kuja msikitini mwenyewe kwa maradhi yaliyomshika, basi anakuwa ameshikiliwa kati ya watu wawili, hapakuwa pengine na magongo au muda huo kuyaandaa, sijui ilikuwaje, lakini anaelezea tu Abdullah ibn Mas'ud kwamba mtu kama yuko hoi alikuwa anashikiliwa na watu wawili wakimtembeza taratibu mpaka wanamuingiza msikitini, hatta yuqama fi saf, anapelekwa mpaka anasimamishwa katika safu, naye ni mgonjwa. Hii ni kwa sababu wanafahamu umuhimu wa mwanaume kuhudhuria swala ya jamaa msikitini. Kwa hiyo kwenye mwezi wa Ramadhani hakikisha hilo unalisimamia vizuri, ili kuiwacha saumu yako ikiwa na kinga madhubuti. Ukilishindwa hili, tambua tayari kinga yako ile uliokuwa unaikingia saumu ya Ramadhani imelega, haipo salama sana. Hakikisha unalidhibiti hilo. Lakini mnaijua nyinyi hadithi ya Abdullah ibn Ummi Maktum, sahaba ambaye alikuwa ana uhafifu wa kuona, alikuwa na upofu kabisa, yeye haoni. Akamwijia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, kama unavyoniona mimi sioni, na mji wa Madina ni mji mpya, watu bado wanajenga majumba yao, mashimo huku na kule yamefukuliwa, waliofukua kwa ajili ya kuweka nguzo zao wasimamishe nyumba, wako waliofukua kwa ajili ya kuzuia maji yasiwafikie, wako waliofukua kwa ajili ya vyoo na mfano wake. Sasa mimi ninapotembea mwenyewe na sina mtu wa kunishika, naweza nikaanguka kwenye na haya mashimo. Ya Rasulullah, vipi mimi ni swali nyumbani kwa hali hii? Naye ni kipofu. Mtume akamsikiliza na akamwangalia na akaona kama vile ni udhuru makbula, huu udhuru aliokuwa nao kama vile unaingia kwenye na akili. Akamwambia hakuna shida, nenda na utaendelea kuitekeleza ibada ya swala huko nyumbani. Alipoondoka hakupiga hatua nyingi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, atasma an-nida, unasikia adhana huko ulipo? Akamwambia nasikia adhana mimi. Akamwambia fa ajib, hakuna kuswali nyumbani, lazima uje na mashimo, utajua utakapopita. Hakuna hivi vitu vya kisasa, kwa maana kwamba kuna kijifimbo anatembea nacho kitakuwa kinamwambia hapo ni hatari. Si tunawaona ndugu zetu wale wenye shida ya kuona wako na vifimbo. Kipindi hicho hii huo utaalamu haujafika, lazima apatikane mtu atakayemshika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia njoo msikitini na uswali jamaa. Huyu na hali yake hii anaambiwa aje msikitini na aswali jamaa, mimi na wewe. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani hakikisha unailinda funga yako kwa kuhakikisha ya kwamba unatekeleza ibada za swala jamaatan msikitini pamoja na wanaume wenzako. Wanawake wakija msikitini hawajakatazwa, ziko hadithi zinaashiria hivyo, lakini atekeleze ibada yake kama yuko nyumbani kwake yeye katika ule wakati ambapo unakuwa umeingia. Hili ni jambo la kwanza muhimu sana ambalo kama tungelikuwa tunazungumza kwenye na misikiti mingine tungeliyazungumza mengi sana kukolezea hapo, lakini walillahi alhamdu, barakallahu fikum, nyinyi watu ambao mnatekeleza ibada ya swala labda nikukumbushana tu kwamba umuhimu wa jamaa una nafasi kama hiyo. Kwa hiyo hakikisha unalienzi hilo na unaendelea nalo, ni jambo muhimu sana la kuhifadhi na kuilinda funga yako. Usiswali peke yako peke yako, Mwezi wa Ramadhani unapoingia, hata kabla na baada ya mwezi wa Ramadhani, hakikisha kama mwanaume unaswali jamaa pamoja na wenzako. Thania ni ibadallah, jambo la pili ndugu zangu katika imani, kwenye na mwezi wa Ramadhani, ikiwa utaliweza hili, basi kuna jambo jingine ambalo ni gogoro kubwa, ni tatizo na hii ni kwa sababu ya hali tulizokuwa nazo. Hakikisha mwezi wa Ramadhani maneno yako yanakuwa ni machache, na kama kutakuwa na maneno yanatoka kwenye na ulimi wako au kwenye na kinywa chako, basi ziwe ni adhkar, yawe ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajisomea Qur'ani uko unamdhukuru mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Haya ndio yawe maneno yako. Istighfar yawe ni maneno ambayo yanasemwa sana na ulimi wako, kwa sababu maneno mengi kwenye na mwezi wa Ramadhani utakayekuwa upo nayo hayatosalimika na kusengenya watu, hayatosalimika na kufanya umbea fulani. Kwa hiyo hakikisha mwezi wa Ramadhani wewe unajikita kwenye naqillatul kalam, uchache wa maneno. Masalimiana ndugu zako, kuna jambo muhimu la kusema nao, unasema nao, kisha huyo unaendelea. Kama una uradi wako maalum, una kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa sawa umekihifadhi au upo unakisoma kwa kukiangalia, endelea hivyo. Thabata inda Abi Bakri ibn Abi Kushaiba anna Aba Huraira radhiyallahu anhu kana huwa wa ashabuhu idha dakhala alayhim shahru Ramadan lazimu almasjid. Pamethibiti hadithi au athar inayosema kwamba Abu Huraira radhiyallahu anhu, sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, pindi mwezi wa Ramadhani unapoingia, yeye na wenzake. Na ukisikia mtu Abu Huraira yeye na wenzake, sio yeye na wenzake kama vile mimi na wewe au wale na wale. Abu Huraira wenzake walikuwa ni wasomi, ni matabi'i, watu ambao wanaizingatia na kuiheshimu dini na mafunzo yake. Pamoja na hivi walivyokuwa, lakini mwezi wa Ramadhani unapoingia wanalazimiana na msikiti, sio kujibwaga umo wakalala kama tunavyoshuhudia misikiti mingi mwezi wa Ramadhani unapoingia kwamba mtu ameingia huko kalala. Haikatazwi, lakini kaa soma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaa mdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, usingizi ukaja hamna shida. Lakini lengo lako sasa, mimi naingia tu msikitini nikalale mwezi wa Ramadhani haifai. Ingia msikitini, nenda kamdhukuru Allah, kakisome kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka usingizi kama utakukuta ukukute, lakini isiwe lengo lako kwamba mimi naingia ili nikiingia kule mimi nikalale. Kwa hiyo wao ilikuwa mwezi wa Ramadhani unapoingia wanalazimiana na misikiti, wanaketi msikitini humo kwa ajili ya kufundishana, humo kwa ajili ya kujisomea Qur'ani, humo kwa ajili ya kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kubwa ni kwa ajili ya kuzilinda funga zao. Wao wenyewe wanasema, Abu Huraira aliposema haya maneno anasema waqalu nahfadh siyamana, na wanasema tumeilazimu na tumejikita kubaki msikitini ili tuzihifadhi funga zetu, kwa sababu huko nje si salama. Utakapobaki huko nyumbani kwa kipindi chao wanapaona nje si pazuri, kwa kipindi chetu ambapo kama utaamua wewe usije msikitini na usibaki katika kazi, kama ulikuwa huko na kazi unaifanya, acha niende nyumbani, unakuta runinga iko pale, TV, lakini ina vitu vya ajabu, utabaki unaviangalia, utabaki na wewe unasema, utabaki unasikiliza, vingine hata ni vibaya, vinaharibu saumu yako, lakini nyumbani wao wamebaki wanaangalia. Kwa hiyo hakikisha kama ni utaratibu wa kwako mwenyewe, lakini utaratibu huu unauweka pia nyumbani, kwamba hii TV kama itakuwa ipo on, basi iwe imefungua mambo ya Kiislamu. Na zipo TV za Kiislamu nyingi tu tunazo sasa hivi, walillahi alhamdu, zifunguliwe hizo kuliko watu wamebaki wanaangalia hichi na kile. Na jamaa wanajua mwezi wa Ramadhani wakianza kupangilia mambo yao kwenye na hizi televisheni zetu tulizokuwa nazo, kanawati tofauti tofauti, wanafahamu kabisa Waislamu wamefunga.
Na watakuwa na nafasi za wao kupumzika na kuangalia TV. Sasa tunafanyaje? Tunawawekea musalsal, filamu zile zenye kufuatana fuatana, inaenda inaishia mahala pazuri kabisa, unakuwa na hamu saa 8 ndio inaendelea, itaendelea nini, atafanywa nini, wamepangilia hivyo. Kwa hiyo lazima uwe makini. Kwa hiyo akasema sisi tulikuwa tunalazimiana na misikiti kwa kipindi chao, nakwambia kwa kipindi chetu ukabaki ni kijiweni, ukabaki sijui ni wapi ambako hamna shughuli inayowashughulisha, kuna kumsengenya mtu, awe ni bosi wenu au mwenzenu ambaye hajaja kazini. Lazima haya mambo yanajitokeza. Kwa hiyo watu wawe makini sana na ndimi zao kwenye na mfungo wa Ramadhani. Huku ni kuhifadhi funga zetu kwa mtindo huo wa kuhifadhi. Kwa hiyo Abu Huraira wao walikuwa wanailazimu misikiti na wanasema nahfadhu siyamana. Yadullu hadha ala annahum kanu yahfadhuna alsinatahum. Hili linafahamisha ya kwamba Abu Huraira pamoja na wenzake walikuwa wanafanya hivyo kwa ajili ya kulinda ndimi zao. Fayambaghi ala almuslimi as-saim yahfadha lisanahu fi sanati kulliha wa bilkhususi shahr Ramadan. Yatakikana kwa Muislamu huyo ambaye anakwenda kukabiliana na funga ya Ramadhani na atakuwa tayari ameshaingia katika funga, basi kitu muhimu na jambo muhimu la kuzingatia wakati anaendelea kuitekeleza ibada yake ya funga, ahifadhi ulimi wake. Hili yeye anatakiwa la kuhifadhi ulimi wake mwaka wake wote, maisha yake iwe hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, yule mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, kama kuna kitu cha kusema akiangalie kabla hajakisema. Akigundua kitu hicho ni kizuri aseme, akigundua kitu hicho ni kibaya na anyamaze. Kwa hiyo kama upo sehemu ambako hapana budi wewe kuwepo kwenye na shughuli zako, lakini wale ambao mpo nao jirani kwenye na utendaji wako au wenu huo wa kazi, wameamua kumsengenya mtu fulani, wameamua kumfanyia uadui wa mazungumzo fulani, ima uwanyamazishe au wewe uondoke, au wewe usichangie hicho ambacho wao wanakizungumza. Ihfadh lisanak, hifadhi ulimi wako utakapokuwa umefunga. Bal ihfadh sam'aka, yahifadhi pia masikio yako, usisikilize yale mazungumzo yao. Kama kuna kitu unaweza ukakifanya kikao kimekukinga wewe usisikilize yale ambao wanayasema mara baada ya kuyagundua ni mabaya, hifadhi pia. Kwa hiyo usishiriki mazungumzo ya aina yoyote ambayo yatakupelekea kuivoga na kuiharibu funga yako. Unatakikana uwe hivyo mwaka mzima, lakini haswa katika mwezi wa Ramadhani bidii yako ya kuhifadhi ulimi wako inatakiwa iwe ni kubwa. Fala yadkhulu fi namima wala alghiba wala alkadhba wala as-sabb washatmi wa fahsh alkalam, asije akaingia mu'min ambaye yupo katika ibada ya funga katika kusengenya, kumsengenya yoyote awaye, bali katika kuzungumza uongo, kumzungumza yoyote awaye au chochote, bali hata kutukana na kushutumu kwa yoyote. Asishiriki vitu ambavyo vitakuwa vinafanywa na ulimi wake ambao ni vitu vilivyokuwa vibaya. Akishajihakikishia hili amelihifadhi vizuri, wayahfadhu basarahu anin nadhari ila almuharramat, ahifadhi vile vile macho yake kwenye kuyaangalia yaliyokuwa ya haramu, asishawishiwe wala yeye mwenyewe asishawishike kukaa na kuanza kuwaangalia na kuwasifia wale waliojaliwa maumbile yaliyokuwa mazuri, na mwenyewe akawa anasema mashaallah, Mwenyezi Mungu ameumba bana. Asiingie kwenye kupoteza huo muda, ahifadhi macho yake. Tafuta kitu, angalia. Kipo kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiangalie, kisifie yale maneno ambayo Mwenyezi Mungu ameyapangia, yasifie yale maelezo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza. Jikite huko, usijikite kutazama macho yako yale mambo ambayo hayamfurahishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal yahfadh basarahu wa udhnahu anil istima'i lilharam, ahifadhi macho yake, lakini ahifadhi masikio yake kwenye kuyasikiliza yaliyokuwa ya haramu. Asisikilize kilichokuwa ni cha haramu. Kama atakuwa amefunga alafu masikio, ulimi wake na macho yake anashindwa kuyahifadhi, atakuwa ana hasara.
Saumu yake itakuwa ina mapengo mengi, saumu yake itakuwa na uhafifu, ngao ambayo ameiweka katika saumu itakuwa ni hafifu, haitoweza kumkinga, kama ambavyo tumeona kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayesema as-siyamu junna, funga ni ngao, ni kinga ya kukukinga wewe na moto wa Jahannam. Sasa ikiwa funga yako imekaa wewe ni wa maneno ya kusengenya watu, wewe ni wa maneno ya kuzungumza uongo, wewe ni wa maneno ya kugombanisha watu na kuwafitini ndani ya saumu, na wewe umefunga, tambua ya kwamba ngao ambayo wewe unaitegemea ya kukukinga na moto wa Jahannam tayari umeshaifanya iwe ni hafifu kwa sababu ya hayo ambayo wewe unayafanya. Falaisa min al-aqli wal hikma an yataqarraba al-abdu ila rabbih wa mawla bitarki al-mubaha lahu kat-ta'am wash-sharab, wala yataqarrabu ilayhi bitarki ma hurrima alayhi fi kulli hal. Ni jambo ambalo aliingii kwenye na akili yenye na akili, na si busara mtu akaweza kujikurubisha kwa Mola wake kwa kuacha vitu ambavyo ni mubaha kwake, anaruhusiwa kuvitumia, lakini amekatazwa kwenye na hichi kipindi kifupi tu ndani ya masaa 24, amegaiwa masaa fulani asivitumie vitu hivyo ambavyo ni mubaha, kula, kunywa na matendo ya ndoa. Haya amekatazwa asiyafanye, vitu ambavyo ni mubaha kwake. Ameweza kujizuia na hivi ambavyo ni mubaha vinapendeza kwake, angelivitumia, lakini ameambiwa muda huu hapana, ukifika huu muda utaanza kuvitumia hivi vitu. Ni jambo ambalo haliingii kwenye na akili wala si busara kuweza wewe kuyafanya hayo, alafu ukashindwa kukomeka na kuyawacha yale mambo ambayo umeharamishiwa kabisa. Yaani kuzungumza uongo sio ndani ya masaa 24, kuna masaa fulani umepewa utaruhusiwa kuzungumza uongo. Kusikiliza umbea si jambo ambalo wewe ndani ya masaa 24 umeambiwa muda huu sikiliza na muda huu usisikilize. Hili ambalo nalitaja la uongo, umbea, kushutu na ni kutukana watu, kuwatia watu katika fitna, hili umekatazwa moja kwa moja. Anasema Sheikh, si katika wema na uzuri na akili ya mtu ambaye inafanya kazi kuweza kukomeka na vile vitu ambavyo amekatazwa kwa muda fulani, na vitu hivyo ni mubaha kwake, alafu akashindwa kukomeka na vitu ambavyo ameharamishiwa kabisa. Sikula na kunywa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kulu washrabu, ni amri ambayo inafidisha kwamba vitu hivi ni mubaha, ni mubaha kwetu kuvitumia, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani tumekatazwa ndani ya masaa fulani tusio ni wenye kuvitumia. Baada ya masaa hayo kwisha, tunaruhusiwa kutumia. Sasa kama utaweza kujizuia kula na kunywa, alafu ukashindwa kujizuia kuzungumza uongo na kuusikiliza uongo, kuzungumza umbea na kuusikiliza umbea, litakuwa ni jambo ambalo halipendezi kwako, ni jambo lenye kushangaza. Fasma ila kalami nafis libn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, sikia maneno mazuri na mazito mno ya Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah. Anasema, wa'lam annahu la yatimu taqarrubu ila Allahi bitarki hadhihi shahawati almubaha, tambua ya kwamba hakutimii kujikurubisha mja kwa Mola wake kwa kuacha vitu hivi vya matamanio ambavyo ni mubaha. Vitu vya matamanio ambavyo ni mubaha ni chakula, ni kinywaji, vinywaji hivi halali na vyakula hivi halali kwetu sisi ni mubaha kuvitumia, tumeruhusiwa, lakini tumekatazwa ndani ya mwezi wa Ramadhani kwenye na masaa fulani machache tu, yakipita hayo masaa tunaruhusiwa kuvitumia. Anasema tambua, Ibn Rajab anasema tambua kwamba hakutimii kwa mja kujikurubisha kwa Mola wake kwa kuviwacha vitu hivi vilivyokuwa ni mubaha, fi ghairi halati siyam, vimekuwa vyenyewe ni mubaha pindipo yeye anapokuwa hayupo katika ibada ya funga, illa ba'da taqarrubi ilayhi bitarki ma harrama Allahu fi kulli hali, isipokuwa kujikurubisha kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuacha kwake kula na kunywa pale yeye atakapoweza kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuacha vile ambavyo vimeharamishwa kwake. Haya ni maneno mazito sana ya huyu mwanawachuoni Ibn Rajab al-Hanbali. Anasema Kama wewe utaweza kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuacha vile ambavyo ni mubaha kwako, alafu ukashindwa kuviwacha vile ambavyo ni haramu kwako, tambua ya kwamba hakukubaliki huku kujikurubisha kwako kwenye na kitu ambacho ni mubaha ukawa umekiwacha, alafu saa hiyo hiyo ukashindwa kukiwacha kilichokuwa ni haramu kwako. Maana yake ni kwamba kuna hatari, kama sio saumu kutokukubalika, bali saumu kutokupata yale malipo yake stahiki. Kama isipokubalika kabisa, maanake kuna wakati utazungumza utakwenda uiharibu kabisa saumu. Wewe na ambaye anakula mpo sawa, ni bora na wewe ungechanganyika tu ule, lakini kwa sababu hujui umeendelea kubaki na njaa, lakini kumbe wewe unashinda na njaa bure. Kama yule ambaye anafunga na aswali, yeye kadhalika anashinda na njaa bure, anakitesa kiwiliwili chake, angila tu, kwa sababu ufungaji wa namna hii sio ufungaji unayokubalika. Ameshavunja nguzo nzito na muhimu kabisa, na hili analolitekeleza ni miongoni mwa nguzo za Kiislamu, lakini hii nguzo ya kwanza ambaye yeye ameshindwa kuitekeleza, ameshindwa kutekeleza wajibu ambao ni mzito sana kwake. Awwalu ma yuhasab, ni jambo la kwanza litakalohesabiwa. Mtume swalla salam anasema fa in salahat salaha sairu amali, ikikaa vizuri matendo yake mengine yote yatakaa ni mazuri, lakini kama hili amelishindwa, haya mengine yanakuwa vipi mazuri? Kwa hiyo kadhalika kwenye na ibada ya funga yatakikana mtu ayakome na ayawache yale yote ambaye ameharamishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika haya ambayo tunayazungumza ni yeye kuhakikisha analinda ulimi wake, analinda usikivu wake, analinda macho yake, yasikurubie kuyafanya yale mambo ambayo yameharamishwa kwake katika kila hali. Anasema fi kulli hali min alkadhibi wadhulmi waludwan, ambaye ameharamishiwa kwake kwenye na kila hali, uongo, kudhulumu na kufanya uadui, ala nasi, kwa watu. Maneno yetu tunapowazungumza wenzetu vibaya huwa tunafanya uadui na wao. Fi dimaihim wa amwalihim wa aradhihim, kwenye kumwaga damu zao au kupokonywa au kupokonya mali zao na kuvunja heshima zao. Walihadha qala sallallahu alayhi wasallam. Ibn Rajab anaendelea, lakini anakwenda kumaliza maneno yake, anasema kwa ajili hiyo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, man lam yada qawla zuri, yule ambaye ndani ya funga yake hakuweza kukomeka akawacha maneno ya uongo, wala amalu bihi, na kuyafanyia kazi, falaisa lillahi haja, hana Mwenyezi Mungu haja, fi an yadaa taamahu, kuacha kwake yeye chakula chake, wa sharabahu, na kinywaji chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na ufungaji wenye huu utaratibu kwamba umefunga lakini bado wewe ni msengenyaji, umefunga lakini wewe ni mzungumzaji uongo, umefunga lakini wewe ni mfitini, umefunga lakini wewe ni mtoa matusi. Kulikuwa na malezi kipindi cha nyuma hayakuwa sahihi, lakini yalikuwa na maana iliyokuwa inakaribiana na usahihi, kwamba unapofunga usitukane. Kutukana wenzako wanakuambia umefungua kwa kule tu kutoa nini tusi, kwa maana kwamba hichi kipindi unatakiwa matusi yawe ni basi, na kama utayaweza matusi ukayafanya ni basi katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani, huenda baada ya Ramadhani ukawa wewe pia unaendelea kukomeka na hiyo tabia ambayo ulikuwa umeiweza na kuimudu katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mtu ahakikishe ya kwamba anajitahidi kuyakoma hayo na kujitenga nayo na kuyaweka mbali kabisa. Kadhalika akaendelea kusema falaisa siyam mujarrad al-imsaki anil muftirati al-hissiyya faqat, si funga kule mtu tu kujizuia na vile vyenye kufunguza vya kihisia, kula, kunywa, matamanio baina yako wewe na mwenza wako. Ukiviweza hivi vitatu wewe umefunga. Funga sio hivyo kujizuia na vitatu hivyo ambavyo ni maarufu kwetu, bali funga inna dhalika ahwan, kujizuia na kula na kunywa, hili jambo ni rahisi sana, kama anavyosema Al-Hafidh Abu Musa katika maneno yake ambayo yamepokelewa, anasema qala ba'dhu salaf, walikuwa wanasema baadhi ya wema waliotangulia kwa maana ya masahaba kwamba funga ya kujizuia kula na kunywa ahwanu siyam tarku sharabi wa ta'am, Funga iliyokuwa nyepesi kabisa, ufungaji ambao ni rahisi sana, kila anayejaribu kufunga anaweza huo mtihani, ni kule kuacha kunywa na kula. Rahisi, yeyote anaweza. Hata mwanao wewe ulipoanzishwa kufunga ilikuwa hivyo wanafanya kwamba mzazi wako anakuchukua, mnakwenda mnazunguka huko, hakuna chakula, hakuna nini, jioni anaanza kukurudisha nyumbani, sasa utaenda utakula. Hili ni jambo rahisi, kila anayejaribu kufunga huwa anaanza katika huu utaratibu. Lakini Jabir bin Abdullah, sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ana maneno ambayo ndio mimi nakwenda kuyahitimishia pia maneno yangu. Anasema, idha sumta, pindi utakapofunga ndugu yangu, faliyasum sam'aka, pia na usikivu wako ufunge. Ukifunga wewe ukaacha kula na kunywa, hakikisha na masikio yako yafunge, yasisikilize yaliyokuwa haramu. Wa basaraka, lakini kadhalika macho yako yafunge, yasiangalie yaliyokuwa haramu. Walisanaka, na ulimi wako ufunge, usizungumze yaliyokuwa haramu kwako kuzungumza. Anil kadhibi wal maathim, maneno ya uongo na maneno ya madhambi. Wada adhal jari, na acha kabisa kumuudhi jirani yako. Waliyakun alaika waqar wa sakina, na pawe katika funga yako uwe wewe kiwiliwili chako na wewe mwenyewe umeambatana na unyenyekevu na utulivu. Yauma saumuk, katika kile kipindi cha funga yako. Fala tajal yauma saumuka wa yauma fitrika sawa, usifanye kipindi wewe unafunga matendo na tabia na akhlaki ulizokuwa nazo ndio matendo na akhlaki unakuwa nayo yale yale ambayo ulikuwa uko nayo kabla hujafunga. Yale matendo ambayo wewe ulikuwa umpambika nayo kabla ya saumu kukufikia, inapoingia ibada hii ya funga, badilika. Hakikisha ulimi wako unayafanya yaliyokuwa mazuri, unazungumza yaliyokuwa mazuri, macho yako yanaangalia yaliyokuwa mazuri, usikivu wako unasikiliza yaliyokuwa mazuri, kwa sababu kama utaviachia vikawa huru, vinasikiliza yanayoyataka na vinazungumza yanayoyataka na vinashiriki yote ambayo ni mabaya yasiyotakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako katika kipindi cha funga na hata kabla, basi saumu yako itakuwa haina nafasi yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, rubba swaim hadhuhu min siyamihi aljui wal atash, huenda mfungaji kama hatokaa makini, hadhi au nafasi anayojichumia kwenye nafunga yake ni njaa na kiu. Amejitesa tu kwa kutokula, kwa kusubiri mpaka wenzake watakapokuja kula, lakini yeye hana chochote alichokipata kwa kubaki kwake na njaa, na kadhalika hajapata chochote kwa kukaa muda mrefu na kiu. Kwa hiyo mtu lazima ajitahidi awe makini sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuachia maneno mazito sana, asiyamu junna, funga ni ngao inayekukinga wewe na maasi. Kwa hiyo kama utashindwa kujizuia katika haya, unakuwa unaingia katika maasi. Kwa hiyo jitahidi kuyatekeleza haya ili kuifanya saumu yako ikae vizuri. Ni machache katika mengi ambayo pengine tungeliweza kuyasema, lakini kwa sababu bado masiku yapo, tumeanza na haya. Wakati mwingine panapo majaliwa tutaendelea kukumbushana mengine. Kubwa na zito sana kwenye na kipande cha muhadhara wa kwanza tumezungumzia juu ya kuzihifadhi saumu zetu pale muda utakapofika. La kwanza, ili kuhifadhi saumu yako, hakikisha unahifadhi ibada za swala kwa kuziswali jamaa, wewe mwanaume, lakini wewe mwanamke kwa kuziswali kwa wakati wake. Jingine la pili, kuhakikisha unalinda ulimi wako na unalinda usikivu wako na uoni wako pindipo utakapokuwa upo katika ibada ya funga. Viungo hivi visishiriki yale ambayo yamekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako kwenye na maisha yako kwa ujumla. Mwezi wa Ramadhani yazingatie zaidi, kwa sababu kama utaviwacha hivi viungo vikawa huru vinasikiliza, vikawa huru vinasema, vikawa huru vinaona yale ambayo yamekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuipelekea ngao yako hii iwe ni hafifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo inakwenda kukukinga wewe na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwenye kusikia maneno na kufuata uzuri wake. Naam. Ala tul mubashara. Tunaafikiana kati ya vitu viwili, Sheikh ananiongoza hapa. Maswali mna nyie leo ndio mnaulizwa maswali. Nyinyi hamna mahali ambapo mmepata mushkeli kwa jinsi ambavyo sisi tumesikiliza na Sheikh hapa.
Kwa hiyo sisi ndio tuna maswali kwenu. Mnakubaliana? Tunakubaliana hivyo? Mbona hamsemi tumekubaliana au ndo tumekubaliana kutokukubaliana? Tumekubaliana. Naam, swali la kwanza, saidie funguo sasa. Hadithi ambayo tumeanza nayo katika muhadhara. Wewe unaogopa. Hadithi ambayo tumeanza nayo katika muhadhara ambayo inasema asiyamu junna, ambayo inasema asiyamu junna. Hadithi hii imepokelewa katika vitabu vipi na imepokelewa na sahaba yupi? Itasemwa sana mwezi wa Ramadhani na imesemwa sana katika kila miezi ya Ramadhani iliyopita.
Hiyo lazima utafsirie. Hiyo lazima utafsirie.
Sahaba aliyopokea namtaka. Nataka vitabu vilivyotajwa. Sheikh amewadogeshea kidogo, anasema labda mnitafsirie hiyo hadithi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hadi kuanzia mwanzo mpaka pale nilipoishia. Ukishiriki kama ni mwalimu ni shekhe, tunakujua. Tutakwambia hapana. Naam. Hadithi hii basi ashiriki yoyote shekhe. Ukisema tena mashekhe ina maana nafikiri watu wote ni mashekhe. Naam, tafadhali. Sasa nabadilisha swali. Wamelishindwa hilo. Vipi tunazihifadhi saumu zetu? Vipi tunatakiwa tuzihifadhi saumu zetu? Lile la kwanza mmeshashindwa na hatujatoa hata zawadi wala tuwachapi. Kwamba mwalimu anza kuchapa kuanzia huku mpaka kule, wameshindwa kujibu ile swali, hata hatufanyi hivyo. Ndio tumeshaliwacha, tunakuja swali jingine. Swali jingine linasema ni vipi tunatakiwa tuzihifadhi funga zetu? Kama mlikuwa mnanisikiliza vizuri. Naam. Zawadi zitakuwa tatu. Naona wazee watatu wamepangana, wamenyosha vidole.
Atakayebahatika kujibu jibu la sawa ndo anayepata zawadi.
Haya, tunaanza. Naam. Naam. Naam, naam. Kama mwingine atajibu vizuri zaidi. Mmesikia alivyojibu? Mnaweza hamjasikia. Nyie tueni majibu yenu tofauti sasa. Kuna mhadhara wa pili, msitoke ya jamaa. Aiwa. Naam. Aiwa. Aha. Kule mwisho Sheikh Suleiman. Naam. Haya, mgawa zawadi.
Tuwape wote zawadi au karibuni mchukue zawadi zenu.
Sawa.
Zawadi ni misafu jamani, ndio zawadi kubwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani.
Tukasome Qur'an na misafu ni vinyuli mipya kabisa hii.
Naam mzee.
Mtaanza kuandika majina yenu. Mashaallah.
Allahu Akbar.
Barakallahu fikum. Amin.
Swali la mwisho Swali la mwisho lipishe muhadhara unayofuata. Naam, kuna maneno tumeyapitia. Utakapofunga basi na masikio na macho na ulimi wako ufunge. Utakapofunga masikio, macho na ulimi wako Vifunge. Ni maneno ya sahaba au ni maneno ya Mtume? Sifanye hivyo. Naam. Maneno ya mwanawachuoni, maneno ya sahaba, maneno ya Mtume, maneno ya mwanawachuoni.
Maneno ya nani?
Ndio mimi nimetaka kusema na mimi natafuta, ndio natafuta mpaka sasa hivi hata mimi nimesahau. Nilikuwa nazungumza hapa mimi mwenyewe nimesahau. Utakapofunga, funge ulimi wako pia, yafunge macho yako pia, na masikio yako yafunge. Maneno ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wale wale, au ni ya Mtume, sallallahu alaihi wasallam, au ni ya sahaba, au ni ya mwanachuoni? Ulisemaje? Maneno ya Mtume, maneno ya mwanachuoni kule. Naam, ya mwanachuoni. Watu wawili wampata. Watu wawili katika hawa watatu, wawili wamepata. Aliosema ni mwanachuoni, Jabir mwanachuoni. Na aliosema sahaba, Jabir ni sahaba. Lakini sio ya Mtume. Ya Mtume yako yanayofanana, yanasema huenda mfungaji asiambulie chochote. Sawa eh? Na Mtume hana sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, hana haja Mwenyezi Mungu na funga ya mtu ambaye atashindwa kuacha maneno ya uongo. Haya ni mengine tofauti na hii. Kwa hiyo zawadi tunazipeleka watu wawili.
Ndio chukue zawadi zao. Hata anasema Mtume atapata kwa kushiriki.
Naye anapata zawadi kwa kushiriki.
Yaani hapa uondoki mkono mtupu.
Naam.
Barakallahu fik.
Barakallahu fikum.
Assalamu alaykum.
Ndio huyo mwisho.
Wa alaykum salam. Mwanachuoni.
Ya Allahu akbar. Shukran, jazakumullahu khair.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin al-mu'tadin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. جعلني الله وإياكم من أهل البشرى الذين قال فيهم فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. طبتم وطاب مجلسكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Ayuha alahibba, tuendelee kumwomba Allah azza wa jalla atufikishe katika mwezi wa Ramadhan salama salmini. Lakini pia kikao hiki tulichokaa leo ikiwa ni sehemu katika maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, Allah akiweke katika mizani ya hasanati zetu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Na dua hii inawahusu sisi ambao tupo hapa msikitini, lakini wale ambao wanafuatilia muhadhara huu moja kwa moja kupitia Muhammadain TV pamoja na Al-Haqi TV. Mada ya kwanza imewasilishwa, namna gani tutazihifadhi, namna gani tutazilinda funga zetu. Na mimi nikiwa naendelea kuanzia hapo, japo nitakuwa nimekuja na anwani tofauti kidogo, lakini ndiyo humo kwa humo. Akhtaun yaqa'u fiha ba'du as-saimin, makosa wanaoyafanya baadhi ya wafungaji. Akhtaun yaqa'u fiha ba'du as-saimin, makosa yanayofanywa na baadhi ya wafungaji. Akhtaun yaqa'u fiha ba'du as-saimin. Nikiuliza swali kwa mfano sasa hivi, nitajie anwani ya muhadhara wangu kwa lugha ya Kiarabu, kuna atakayeshindwa?
Si nimerudia mara tatu nikisema nitajie anwani ya muhadhara wangu kwa lugha ya Kiarabu. Nani anaweza? Nani anaweza kunitajia anwani ya muhadhara kwa lugha ya Kiarabu? Yule kule amenyosha kidole. Karibu. Allahu Akbar. Njoo chukue msahafu wako. Sikuwa natania. Ndio swali la kwanza hilo. Masha Allah. Tumeanza na msahafu mapema angalau upate cha kurudi nacho nyumbani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik. Takriban nilikuwa na mambo kama matano niliyoyaorodhesha kati ya mambo mengi katika yale makosa ambayo tunayafanya baadhi yetu pale tunapokuwa tumefunga. Lakini nitakwenda kwa vile muda utakavyoniruhusu, yamkini nikataja mambo matatu kati ya hayo matano insha Allahu taala, na yale yatakayosalia nitakuwa nayachomeka chomeka kwenye haya yatakayobahatika kutajwa. Kosa la kwanza ambalo tunalifanya baadhi yetu tunapokuwa tunafunga, adamu atafaquhi fi ahkami siyami wal qiyam, ni kuto kujifunza fiqhi ya kufunga pamoja na fiqhi ya kusimama usiku. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa siyam, lakini kadhalika mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa qiyam. Tunafunga mchana, tunasimama usiku. Je, mpaka sasa ikiwa leo ni Shaaban 27, kesho kutwa Ijumaa tunaanza kuangalia mwezi. Tukiuona yaumu sabti tunaamka na funga, tusipouona tunakamilisha Shaabani 30 ili siku ya Jumapili hatman iwe ni Ramadhani mosi, kwa mujibu wa maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sumu liruyati, fungeni kwa kuonekana kwa mwezi, wa aftiru liruyati, na fungueni kwa kuonekana kwa mwezi. Fa in ghumma alaykum, ikiwa patatanda wingu, fa akmilu iddata Shaabana 30 yauma, kamilisheni idadi ya siku za mwezi wa Shaaban ambapo ni siku 30. Sisi hatuna 31, ima 29 au 30, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, nahnu ummatun ummiya, sisi ni watu ambao sio wa kuandika wala wa kusoma. Kwa wakati huo anayesema Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ashahru hakadha wa hakadha wa hakadha au hakadha, mwezi ima ni siku 29 au ni siku 30. Hivi karibuni pataibuka inawezekana mijadala ya ikhtilafu al-matali'. Je, tufunge kwa mwezi wetu tu au tufunge kwa mwezi wa kimataifa? Taban hadha al-maqam laysa maqamu dhikri dhalik, nafasi hii si nafasi ya kueleza hilo. Nilichokuwa nataka nikiseme, zimebaki siku chache mno, kesho na kesho kutwa, au ikienda zaidi ya hapo na Jumapili. Je, package ya mafunzo ulionayo mpaka hivi sasa inakutosha, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kujua namna gani utafunga funga sahihi, namna gani utafanya ibada zako kwa namna sahihi, au bado? Wengi kati yetu tumepungukiwa katika hili. Sasa hatari inayokuja ni kufunga funga za mazoea, ni kufanya ibada kwa vile tulivyozoea, na ibada hizi zinakuwa zina tabu zaidi na ujira mdogo. Ibada ambazo tunazifanya kwa mazoea tu, mara nyingi tunaona kila tunapopata uzito ndio tunapata ujira mkubwa, na inawezekana kinyume chake ikawa ndio sahihi, kwa sababu kwenye ibada ya funga Allah azza wa jalla anatuambia yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah anakutakieni wepesi, hakutakieni uzito. Sasa baadhi ya wazee wetu Allah warahamu waliotangulia mbele ya haki, wahifadhi walio hai, walikuwa wanaona kila ukipigika kwenye funga ndio malipo makubwa. Kwa hiyo mara nyingine hata yale yafaayo walikuwa wanatuambia hayafai, ili uendelee kupata dhiki, ili uendelee kupata tabu. Jamani, hamjazuiwa nyinyi kuoga baada ya kufika saa 6 mchana wa Ramadhani, kwamba kuoga mwisho saa 5 na dakika 59, ikiingia 6 kamili mchana marufuku kuoga mpaka jua litakapozama. Ukiuliza wazee kwa nini, wanasema kwa sababu wakati huo kiu inakuwa kali kiasi ya kwamba ukioga Hizi cells zinaweza zikanyonya maji ukawa umefungua. Nani kasema maji yanayopita kwa njia ya ngozi yanafunguza jamani? Kwa fikihi gani? Kwa hiyo wazee walikuwa wakikuona yani uko tepetepe umelegea hujiwezi, wanasema yes, huyu leo kafunga. Lakini umefunga baada ya asri unaweza kucheza mpira, wana mashaka na wewe. Hizi nguvu umetoa wapi? Muda huu ulitakiwa uwe umelegea tepe tepe kama ng'onda wa siku tatu. Hayapo haya jamani. Hata masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, baadhi yao walikuwa na swimming pool vidogo, vidimbwi, wanajaza maji ndani ya Ramadhani. Taban bara Arabu ni miji ambayo ina jua kali sana, joto linaweza ikafika, jua linafika nyuzi joto 40, 40 na kitu mpaka 50 mara nyingine, kiasi ya kwamba ukifungua tu mdomo hivi ile hewa inayoingia inakausha koo yote. Kwa hiyo walikuwa wanachimba vidimbwi, wanajaza maji, mtu anaingia mpaka hapa, hayo maji yapite, atakapopitia huko chini hafungui. Lakini tulielekezwa hivyo. Funga za wakati huo tulipokuwa tunaelekezwa, unaambiwa daku kula mwisho saa 6 pia baada salati tarawih, na tarawih yenyewe zilikuwa pia za alhakum mpaka qul a'udhu birabbin nas, rakaa 23 ndani ya dakika 13 khalas tarawih imeisha. Watu wakitoka wanaenda kula daku, ikifika saa 6 hamna kula. Yani unaamka kwenda kuswali salatul fajri uko taaban, salatul fajri ushachoka, jua halijachomoza hapo. Na mchana wakati huo ilikuwa mchana kweli, yani nenda rudi nenda rudi, ukiangalia saa 4 kasorobo asubuhi, panda shuka panda shuka, fanya fanya, ukiangalia ndo sasa 6 kasorobo. Yani saa zilikuwa zinagoma kwenda. Ndio kipindi hicho paliibuliwa mambo ya karata, sijui draft ndani ya Ramadhan kwa ajili ya kupoteza muda. Lakini ni dhiki tulizokuwa tunatengenezewa. Jamani, si mnakumbuka watu walioishi miji ya pwani saa 5 hivi, saa 5 wanapita wale vijana wa kupiga ngoma inaitwa kula daku. Saa 5 mnaamshwa hata hamjaanza kulala. Amkeni mle daku, sijui msije mkachelewa, sijui kuna kitu gani. Kuna nyimbo zao kabisa wanaimba Ramadhani nzima wanapita, na siku ya Idi ndio wanakuja kufunga hesabu, wanakuja kupiga kula daku zao ndani ya siku ya Idi kwa ajili ya kuchukua zakatul fitri ya pesa. Na wazee walikuwa na utaratibu, kama walikuwa huamshi daku hawakupi hela siku ya Idi. Lakini daku la Mtume alayhi salatu wasalam, ukiangalia jinsi Mtume alivyokuwa anakula daku, katika malengo hasa ni kumuondolea uchovu mfungaji. Mtume anamaliza kula daku, anaingia kusali salat al-fajr, kama anavyoeleza Zaid ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu. Hadithi inasimuliwa na Anas ibn Malik. Anas ibn Malik anaambiwa na Zaid ibn Thabit, tasaharna ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuliwahi kula daku na Mtume alayhi salatu wasalam. Thumma qama ila an-nabiy fasalla, au thumma qama an-nabiy fasalla. Baada ya kumaliza kula daku Mtume akasimama akaswali swala ya alfajiri hiyo. Akaulizwa kam kana bainahuma, kulikuwa na muda gani? Akasema qadr an yaqra ahadukum 50 au 60 aya, kuanzia kumaliza kula daku mpaka kuingia kwenye swala ya alfajiri ni wastani wa mtu kusoma aya 50 au aya 60, yani wastani wa dakika 10 mpaka robo saa. Unaingia kwenye alfajiri unacheua, bado una shibe yako imekukaa vizuri. Sasa hapa kweli utaona baraka ya daku. As-sahuru baraka, Mtume anasema kula daku ni baraka. Miongoni mwa baraka kama wanavyoeleza ahlul ilmi, at-taqawi, ni pamoja na kupata nguvu ya funga na nguvu ya kufanya ibada mbalimbali zilizopo mchana wa Ramadhani. Sasa daku la saa 4, 4 na robo, saa 5, kweli ikifika saa 2 hujiwezi, wewe ni kulala tu. Kwa hiyo malengo ya funga yanakuwa yamepotea. Kwa hiyo ni vyema ayuha saim, Allah atufikishe katika mwezi wa Ramadhan, ujifunze yale atakayofanya ufunge funga sahihi na ufanye ibada zilizosalia kwa namna sahihi. Na kwa zama tunazoishi, masha Allah, namna za kujifunza zimekuwa nyepesi mno. Redio za Kiislamu hivi sasa zinatoa mafunzo hayo, zikizingatia kwamba msimu wa Ramadhani umekaribia.
TV za Kiislamu zinatoa mafunzo hayo. Hata ukienda Muhammadain TV tuna package nzima inaitwa ibada ya funga katika Uislamu. Nafikiri tupo takriban kipindi cha 17 au 18. Yote hayo ni maandalizi namna gani utafunga mwezi wa Ramadhani, namna gani utasali salatu tarawih ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tuachane na yale mazoea, tutakuwa tunafanya ibada ambazo hazina uzito, hazina thawabu kubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Jifunze, ukisoma Qur'an kwa namna gani malipo yako yatakuwa makubwa. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'an. Ukitoa sadaka kwa namna gani na sadaka gani malipo yako yatakuwa makubwa. Unapofunga leo tumeelezwa mambo gani uzingatie ili uilinde funga yako. Kwenye salatu tarawih nini unatakiwa uangalie ili upate malipo yaliyotimia. Niwanyofolee siri moja kwenye salatu tarawih, na wengi tunajinyima kwenye hili. Mtume alayhi salatu wassalam aliwasalisha masahaba salatu tarawih kama siku tatu hivi mtawalia. Siku ya kwanza akaenda mpaka nusu ya usiku, siku ya kwanza. Siku ya pili akaongeza, siku ya tatu mpaka walihofia muda wa kula daku utaisha. Hii siku ya kwanza wakamwambia Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kufika nusu ya usiku, ya Rasulullah, lau nafaltana baqiyata lailatina, ewe Mtume wa Allah, kwa nini usingeendelea kutuswalisha hii sunna haya masaa yaliyobaki kwenye huu usiku? Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, man qama ma'a al-imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu laila, atakayesimama na imamu mpaka imamu akamaliza sala anaandikiwa kama vile amesimama usiku mzima. Salatu tarawih unaposwali jamaa, na ndiyo asli, unaposwali jamaa mwanzo mpaka mwisho ukamaliza na imamu kama ulivyoanza na imamu, unaandikiwa kama vile umesimama usiku mzima. Sasa panapoanzia matatizo, kuna wale wanaoamini kwamba sunna ni kuswali rakaa 11 kama alivyokuwa anafanya Mtume alayhi salatu wassalam, sawa. Kuna wale wanaoamini mlango wa qiyamul laili uko wazi, salatul laili mathna mathna, swala za usiku zinaswaliwa rakaa mbili mbili, na yote haya ni sawa jamani, sawa sawa, yote haya ni sawa. Sasa wewe unayetaka kuswali 11 unakwenda kuchomoa 11 nyuma ya anayeswali 23. Haya magendo unamfanyia nani? Kwamba sunna ni kuswali 11, sawa, lakini sunna pia ni kuswali kuanzia mwanzo mpaka mwisho na imamu. Unakimbia nini? Unakimbilia wapi? Kwa hiyo mtu anachomoa 11 zake kwenye 20. Kama hawa wa 23 wanaswali ndani ya nusu saa, wewe wa 11 utaswali ndani ya muda gani? Dakika chache. Tujalie msimamo wako ndio huo vizuri, lakini umeisahau hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, man qama ma'a al-imami hatta yansarifa kutibat lahu qiyamu laila. Na hakuna wanaoswali salatu tarawih kwa idadi hiyo kwa rakaa 11, hamna. Si wapo jamani? Kwa nini unawakimbia unakwenda kwa wale ambao zao nyepesi, alafu unachomoa 11 zako hapo, wakati asli kwenye salatu tarawih ni tulul qiyam, ni kisimamo kirefu. Kanu yaqrauna bilmiin, walikuwa wanasoma aya nyingi 100 na kuendelea kwenye rakaa hii moja, na ndio asli ya qiyamul layl, kisimamo kiwe kirefu. Wanaoswali rakaa 11 mara nyingi ni juzuu moja. Wewe unaona kisimamo ni kirefu, eh? Unaondoka hapo na 11 yako, unakwenda msikiti wa jirani wanaoswali 23, unaanza nao, zikishafika 10 unachomoka, unamalizia moja witri, unakwenda kulala. Kwa sunna gani? Kwa maelekezo gani? Hapo utakuwa unajichanganya, umepoteza zile fadhila. Lakini fi salati tarawih kuna ujambazi tunaufanya, tunaziiba swala zetu, haswa vijana ndio wanalipenda hili, kuvizia. Kwa maana gani? Mwingine anamsaafu kabisa, anajua kwa imamu huyu tulivyomzoea, akifika hapa atarukuu. Kwa hiyo anafungua msahafu wake, imamu anapiga wewe, na mara nyingi raka ya kwanza inakuwa ndefu kuliko inayofuata. Imamu kapiga ukurasa wa kwanza, amekuja ukurasa wa pili, mtu anaona sasa pozi la imamu, anakwenda kusimama huyu kwa ajili ya kurukuu, ile Allahu akbar karukuu, na yeye ndo anaingia Allahu akbar, Allahu akbar. Alikuwa yuko nyuma tu pale kwenye nguzo. Sasa unamtegea nani?
Kwa maslahi ya nani? Au hii salatu tarawih unasali kwa ajili ya nani? Kama hamuamini Ramadhani si kesho kutwa, Allah atufikishe, mtayaona haya. Unaweza ukamwona mtu kabisa na busara zake anahudhuria darsa, lakini anaiba salatu tarawih. Kwa hiyo tusijinyime fadhila hizi, tuache kutegea tegea. Ni vyema Muislamu ukajifunza haya na mengine kabla ya kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tupo katika zama ambazo istajaddati almufattirat, kuna vifunguzi vya kisasa. Ni vyema pia Muislamu ukavijua kwa sababu tunaishi navyo. Sheikh Khalid ibn Ali al-Mushayqih hafidhahu Allah ta'ala anasema wanazuoni wameafikiana juu ya mambo manne tu katika mambo yanayofunguza. Yote yaliyobaki wamekhtalifiana. Taban kuna ikhtilafu zina nguvu, kuna ikhtilafu dhaifu. Manne walioafikiana ni tendo la ndoa mchana wa Ramadhan, kula, kunywa, mwanamke kuingia kwenye haidh au nifasi. Haya manne ajma'u ala annaha tuftir, wameafikiana kwamba haya yanafunguza. Yaliyobaki takriban yote yana ikhtilafu, na hizi ikhtilafu zina ikhtilafu, kuna ikhtilafu yenye nguvu na kuna ikhtilafu dhaifu. Yote kwa yote ni vyema Muislamu ukayajua, na hasa yale ambayo yanakukabili wewe. Inawezekana wewe ni mgonjwa wa figo, Allah atupe afya njema. Ndani ya wiki unatakiwa ukasafishwe hiyo damu mara mbili mara tatu, uko ndani ya Ramadhani. Je, mchakato huu unafunguza au haufunguzi? Mimi sitoi majibu, nazungumza tu kwa mfano, majibu yapo sehemu husika. Wewe ni mgonjwa wa macho, umeandikiwa ile dawa ya matone, au pua dawa ya matone, au masikio dawa ya matone, inafunguza au haifunguzi? Inawezekana ni mgonjwa wa athma, pumu, unatumia ile dawa ya kupuliza ndani ya mdomo, ile inaitwa bakhahu rabwi. Pumzi zinapobana unatakiwa upulize, inakwenda kufungua, unapumua vizuri. Mchana wa Ramadhani umefunga, umebanwa, je, unaweza kutumia ile au huwezi? Wavuta sigara, mashallah, wavuta sigara wameshafanya bahthi ya kutosha, wakakinai kwamba kuvuta sigara mchana wa Ramadhani kunafunguza. Wenyewe wamejitahidi kwenye upande huo, hawana mushkila. Sasa kama wavuta sigara washamaliza hicho kipande, kwa nini wewe mgonjwa usiweke mambo sawa? Au ushaona mvuta sigara anavuta mchana wa Ramadhani? Hawavutagi. Wanaamini kwamba kuvuta sigara kunafunguza, wa huwa sahihi, na hii ndio kauli sahihi. Kuvuta sigara mchana wa saumu kunafunguza, na wavuta sigara wanalijua, japo changamoto yao wanakuwa na hamu mno na ule moshi, kiasi ya kwamba wengine kipaumbele chao si maji, si tende, si maziwa wala sambusa, kipaumbele chao ni sigara. Yaani mmekaa nje ya msikiti mnasubiri adhana, mwenye tende, mwenye tikiti maji, sijui mwenye pera, mwenye nini, ile Allahu akbar, Allahu akbar, bismillah, watende kaeka tende mdomoni, wa maji kaeka maji mdomoni, wa sigara naye anajibanza pale nyuma, Allahu akbar, Allahu akbar. Na ile ya kwanza wanakuwa na hasira nayo, inavutwa karibu nusu sigara ile, akitoa moshi utafikiri zile treni za zamani kabla SGR hizi moshi. Haramu alaika ya musajjir. Ashahid, tunawapongeza wavuta sigara kwenye hili kwamba wamejua kuwa sigara inafunguza, lakini waache sigara kwa sababu sigara ni haramu. Haya ni baadhi ya mambo ambayo Muislamu unatakiwa uyajue, na kila mmoja ana hali tofauti. Inawezekana wewe una changamoto zako, angalau uliza basi, mimi nina 1 2 3 4, napata mashaka, haya mambo yanafunguza au hayafunguzi? Sababu kila mmoja ana hali tofauti. Wazima wana changamoto zao na wagonjwa kadhalika wana changamoto zao. Kwa hiyo katika makosa makubwa tunayoyafanya ni kuto kujifunza hukumu za funga kabla ya kufika msimu wa funga. Ni vyema Muislamu ujifunze, na bado hujachelewa. Katika njia za kujifunza ni pamoja na kuuliza. Lakini haya yote niliyoyataja, nimetaja sijui dawa za watu wenye pumu na mfano wake, sijayatolea majibu kwa sababu haya yote tayari tumeshatolea maelezo yake. Ukiyataka utayapata kupitia Muhammadain TV kwenye kipindi hicho ibada ya funga katika Uislamu. Hili ni swala la kwanza na ni kosa kubwa sana. Ndio maana katika muktadha huo tukaona angalau tuweke huu muhadhara mdogo kwa ajili tu ya kutanabahishana kwamba muda bado upo. Lile ambalo kwako ni changamoto liulizie mapema, usije ukafunga funga mazoea ukajipa tabu, hatimaye ukajipunguzia ujira, ukajipunguzia malipo. Tusonge mbele. Jambo la pili katika makosa ya wafungaji, adamu listihyai min Allahi haqqa alhaya, ni kuto kumuonea haya Allah azza wa jalla, ukweli wa kumuonea haya. Nukta hii imezungumziwa sana na Sheikh Suleiman, lakini naomba na mimi nikazie kidogo. Kuto kumuonea haya Allah azza wa jalla, ukweli wa kumuonea haya kidogo. Saumu ya pili inaitwa saumul khawas, ni saumu ya watu maalum, zaidi ya kuacha kula na kunywa, lakini viwiliwili vyao kadhalika vinafunga. Hii ni funga ya watu maalum. Alafu kuna saumu khawasil khawas, saumu ya watu maalum kutoka kwenye watu maalum. Wanajizuia na huko kula na kunywa, wanahifadhi viungo vyao, lakini pia wanafanya kheri ndani ya mwezi huo wa kheri. Kwa sisi angalau twende huko mwisho, eh? Kama tutashindwa angalau hapa katikati tusitoke, lakini hasa ni kwenda kule mwisho. Katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, wal hadith rawahu at-Tirmidhi wa hasanahu al-Albani, aliwahi kusema alayhi salatu wassalam akiwaambia masahaba na umma kwa ujumla, istahyu min Allahi haqqa al-haya, jamani muoneeni haya Allah, ukweli wa kumuonea haya. Masahaba wakasema inna nastahi walhamdulillah, ewe mtume wa Allah, sisi haya tunazo, alhamdulillah kwa hilo, haya tu tuko vizuri. Bwana Mtume akamwambia laisa dhaka, haya ninayosema hapa sio hiyo mlioelewa nyinyi. Alistihyau min Allahi haqqa alhaya, kumuonea haya Allah azza wa jalla, ukweli wa kumuonea haya ni mambo manne. Ni mambo mangapi? Manne. Na yamkini mazungumzo yetu yakaishia hapo. La kwanza akasema Mtume, antahfadha ar-ra'sa wa ma wa'a, ulinde kichwa chako na yale yaliyobebwa yaliyokusanywa na kichwa. Haya inaanzia hapo, hiki kichwa hiki kihifadhi, na vile vilivyobebwa na kichwa pia vihifadhi. Kichwa kimebeba vitu vingi jamani. Katika vile tunavyoviona vilivyobebwa na kichwa, tuzungumzie tunavyoviona tu, maana kuna ubongo pia ndani humo. Tuachane na ubongo, tuzungumzie vile tunavyoviona. Masikio si yanabebwa na kichwa? Waludhunani min arras, masikio ni katika kichwa. Ndio maana unapopangusa kichwa unapangusa na masikio hapo hapo. Masikio yamebebwa na nini? Na kichwa. Maana unapoambiwa hifadhi kichwa, hifadhi pia na masikio yako, usisikilize haramu. Katika yaliyobebwa na kichwa, macho mawili, usitazame haramu. Katika yaliyobebwa na kichwa, ulimi huu, usizungumze uongo. Antahfadha ar-ra'sa wa ma wa'a. Jambo la kwanza ni uhifadhi kichwa, linda kichwa na vile vilivyobebwa na kichwa. Sasa wewe uliyefunga lizingatie hili pia, hifadhi kichwa chako na vile vilivyobebwa na kichwa chako. Hasa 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 changamoto tunaipata kwenye vitu viwili ndani ya Ramadhani, mdomo na macho. Inawezekana changamoto kwenye masikio sio kubwa sana, mpaka ukiingia sokoni ndani ya Ramadhani wauza mabiringanya wanaweka Qur'ani. Uongo, wauza mabiringanya mnaweka Qur'ani. Kilombero tukipita tunasikia Ramadhani hapo, Sudesi anarindima kweli kweli, alhamdulillah. Baba nyingi zinafungwa, alhamdulillah, sauti za shari zinapungua ndani ya Ramadhani. Lakini kwenye macho bado tuna mtihani, na kwenye mdomo bado tuna mtihani. Mtume alayhi salatu wasalam ametuhimiza sana tuvilinde hivi. Aliwahi kusema al-ainani tazniyan wa zinahuma an-nadhar, macho mawili yanazini na zinaa ya macho mawili ni kutazama. Zinaa ya macho mawili Ni kutazama. Kwa hiyo usizini kwa macho yako. Tupo katika zama hizi ambazo ibilisi tunaye mifukoni mwetu, tunaingia naye msikitini, simu hizi. Wanaotaka kheri wanapata kheri, watu wa shari pia wanazipata shari kwenye simu zao. Kwa hiyo linda macho yako, usiangalie haramu mtaani, wala usiangalie haramu katika simu yako au sehemu nyingine yoyote. Taban Mtume alayhi salatu wassalam, jicho la ghafla amelipa udhuru. Jicho la ghafla limepewa udhuru. Bakhti kimekatiza mbele yako kiumbe ambacho hakijajistiri, pap hamadi, jicho likaangukia kwake, fasrif basarak. Hili la kwanza halina madhambi, lakini unachotakiwa ni kugeuza jicho lako, usiendelee kung'ang'ania pale ukasema wacha nimalizie hii ya kwanza yangu. Hiyo itakuwa sio ya kwanza. Hiyo ya kwanza ni ile jicho limeangukia, unatakiwa ugeuze haraka haraka. Alula lishaitan wa thaniya laka. Ya kwanza hii ni ya sheitani, umesamehewa. Ya pili na kuendelea ni ya kwako. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waumini wainamishe macho yao, walinde tupu zao. Lakini ndimi zetu kadhalika tuzilinde ndani ya Ramadhani, zinaweza kutuharibia saumu zetu na kupunguzia malipo katika ibada zetu. Na Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man yadhmanu li ma baina lahyaihi wa ma baina fakhidhaihi adhmanu lahu aljanna. Man yadhmanu li ma baina lahyaihi, yule ambaye atanilindia kilichopo baina ya midomo yake miwili. Allahyain ni hii sehemu ya juu, hii mfupa wa juu ambao kuna fizi iliyoshika meno chini na au juu na chini, lakini tutafasiri tu mdomo. Man yadhmanu li ma baina lahyaihi, atakayenihifadhia kilichopo baina ya midomo yake miwili, wa chini na wa juu, kwa maana ulimi. Wa ma baina fakhidhaihi, na akakilinda kilichopo baina ya mapaja yake mawili, tupu yake. Adhmanu lahu aljanna, huyu namdhaminia pepo, nabeba dhamana ya yeye kuingia peponi. Ni muhimu sana Muislamu kulinda ulimi wako mchana wa Ramadhan na katika maisha yako yote kwa ujumla. Na zipo hadithi nyingi tunazijua, tusiende sana huko. Lengo an tahfadha ar-ra'sa wa ma wa'a, katika ile misingi minne ya kuwa na haya iliyotimia, hifadhi kichwa chako na vile vilivyobebwa na kichwa. Mchana wa Ramadhan watu wanatongozana, na ukitongoza ni moja kati ya mawili: utatumia sikio lako kama ni kwa njia ya simu, utatumia kadhalika mdomo wako. Mchana wa Ramadhan watu wanayefanya haya. Ndio maana kwa zama hizi imekuwa si ajabu kijana kuuliza, shekhe, nimeteleza nikafanya zinaa mchana wa Ramadhan, hukumu yangu ni nini? Hukumu yako kwanza bakora 100. Wanataka waone, je, na wao wanaunganishwa na huyu aliyeteleza kwa mkewe au hawaunganishwi? Lakini kama kuna kuwa na maswali kama haya, hii ni hatari kubwa sana, bimaana bado hatujawa na haya kama vile inavyotakiwa. Kwa hiyo jambo la kwanza katika misingi minne ya haya ni kuhifadhi kichwa na vile vilivyobebwa na kichwa, na hili Sheikh Suleiman kalitendea haki. La pili, Mtume akasema walbatna wama hawa. Msingi wa pili katika haya ni kuhifadhi tumbo na vile vyenye mawasiliano na tumbo. Wanazuoni wanasema kuna viungo saba vina mawasiliano na tumbo. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala amesema viungo hivi saba ukivitumia vibaya ndiyo sababu ya kuangamia, ukivitumia vizuri ndiyo sababu ya kufaulu. Viungo saba vina mawasiliano na tumbo. Kwanza tumbo lenyewe, kiungo cha kwanza tumbo lenyewe, lakini pili moyo uko ndani huu una mawasiliano na tumbo. Tatu, tupu ina mawasiliano na tumbo. Nne na tano, miguu yako miwili. Sita na saba, mikono yako miwili. Hivi viungo saba vyote vinaingia katika hii nukta ya pili na huu msingi wa pili, walbatna wa ma hawa, kuhifadhi tumbo lako na vile vyenye mawasiliano na tumbo. Viungo vingapi jamani? Saba. Nani atanitajia?
Mtu mmoja tu, hakuna kulaza zawadi au huko hawajapata bahati bana. Karibu mwalimu. Viungo saba. Cha kwanza tumbo lenyewe, moyo, miguu miwili, mikono miwili. Vimetimia au bado kimoja? Narudia tena. Barakallahu fika jazakallahu khairan. Njoo uchukue msafu wako, safu mpya kabisa. Tukisema twende hadi mwisho hapa inawezekana. Mashallah, bado misafu miwili, kila msafu mmoja ni dakika 10. Kwa hiyo bado kama dakika 20 tumalizie. Moyo pia unaweza kukuharibia funga yako. Tuanze huku juu kwenye moyo, Moyo. Katika maradhi ya moyo ni husda, roho mbaya, kiburi. Haya yote ni maradhi ya moyo, na maradhi yote haya ni hatari, pamoja na yale ambayo hatujayataja. Katika watu ambao amali zao hazipelekwi kwa Allah azza wa jalla, rajulun bainahu wa baina akhihi shahna, ni mtu ambaye baina yake na ndugu yake kuna kutokuelewana. Allah anasema andhiru hadhaini hatta yastaliha, wachelewesheni wawili hawa mpaka watakapoelewana. Umefunga, unafanya ibada ndani ya Ramadhani, unatoa sana sadaka, lakini umemchukia Muislamu mwenzako bighairi haq, amali zako zinabaki hapa hapa underground. Umeumia hujaumia? Umeumia. Kwa hiyo safisha moyo wako kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumbo kadhalika, tumbo linaweza likatupeleka pabaya na kutuharibia funga zetu na kutufungia milango mingi ya kheri, ikiwa ni pamoja na kutumbukiza haramu kwenye tumbo. Hii ni sababu ya kunyimwa mambo mengi mazuri, ikiwa ni pamoja na kufungiwa mlango wa kupokelewa dua. Miongoni mwa sababu za kufanya dua zetu zisikubaliwe ni kutumia haramu, ikiwa ni pamoja na vyakula vyetu na vinywaji vyetu. Thumma dhakara ar-rajula yutilu as-safara ash'ath aghbar yamuddu yadayhi ila as-samaa ya rab ya rab wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Mtu kasafiri safari ndefu, nywele timtim, nguo zimejaa vumbi, huyu ana kila sababu ya kujibiwa dua. Almusafir anajibiwa dua, ananyosha mikono ya Allah ya Allah, lakini ajabu, chakula chake anachokula haram, kinywaji chake haram, mavazi yake haram, amekulia kwenye haram. Inawezekanaje Allah azza wa jalla kujibu dua ya mtu huyo? Idhan atib mat'amak takun mujaba da'wa, kula chakula halali utajibiwa dua. Na mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa dua. Yamkini wewe ni mtu wa kheri, unawaalika sana watu, lakini chumo lako ni chumo la haramu. Waliokula wao wamekula halali, lakini wewe huna chochote mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hifadhi kadhalika tumbo lako, tupu yako pia ihifadhi ndani ya Ramadhan na nje ya Ramadhan. Mtume alayhi salatu wasalam aliulizwa kitu gani kitawaingiza watu motoni kwa wingi, akataja vitu viwili, alfam walfarj, mdomo na tupu. Mdomo na tupu. Unaweza ukamwona mtu mcha Mungu lakini ana ulimi mchafu, huyo ana hatari ya kuingia wapi? Motoni. Na inawezekana mtu akawa mstaarabu, ana maneno matamu, kumbe mzinifu kushinda maelezo, ana hatari ya kuingia motoni. Alfamu walfarj ndio vitu viwili vitakavyoingiza watu motoni kwa wingi kabisa. Mtume aliwahi kuulizwa kuhusiana na mwanamama mmoja, ni mtu wa kheri, anafunga mchana, anasimama usiku, anatoa sadaka, tatizo lake kamdomo, ana kamdomo. Bwana Mtume akasema la khaira fiha hiya fi nar, hana khairi, huyo ni wa motoni. Ndio maana Muislamu hutakiwi kuwa fahishan la'anan, mwenye ulimi mchafu, unazungumza maneno mabaya, hutakiwi kuwa hivyo. Alfarj, kuhifadhi tupu ni jambo ambalo liko wazi hili, na kuonyesha hatari hii, Mtume katuwekea vitu vingi kama vizingiti, akasema hiki ni haramu, hiki ni haramu, hiki ni haramu, hiki ni haramu, ili tusifikie huko kwenye nini? Kwenye zinaa.
Kumpa mkono mwanamke ambaye si mahramu wako ni haramu, saddan lidharia. Kumwangalia kwa jicho la matamanio yule ambaye si halali kwako ni haramu, sababu inawezekana ukafikia kwenye zinaa. Kwa nini tumeamrishwa tuinamishe macho? Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, kinachofuata wayahfadhu furujahum. Maana yake itlaqul basar, kukodoa kodoa macho ni sababu ya kuingia kwenye zinaa. Tumeharamishiwa kuwa faragha na mwanamke ambaye si mahramu wako. Kwa nini? Sababu shetani atakuwa watatu wenu, na shetani akiwa watatu wenu kitakachotokea ni kumwasi Allah azza wa jalla. Kwa hiyo tulinde tupu zetu. Hii inaingia kwenye huu msingi wa pili. Lakini kadhalika mikono miwili hii, wa kulia na wa kushoto. Walmuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, na muislamu wa kweli ni yule ambaye waislamu watasalimika na shari za mikono yake na shari za ulimi wake. Tuhifadhi pia miguu yetu, tusitembee kuelekea kwenye haramu. Haya au hivi vitu saba ukivitumia katika yale ya kumridhisha Allah azza wa jalla, inawezekana ikawa sababu ya kufanikiwa kwako, na ukivitumia katika yale ya kumkasirisha Allah azza wa jalla, itakuwa ni sababu ya kupata hasara kwako. Huu ni msingi wa pili, ili tufikie kuwa na haya ya ukweli, kumwonea haya Allah azza wa jalla. Jambo la tatu akasema alayhi salatu wassalam, watadhkura almauta walbila. Lakini ili umuonee haya Allah, ukweli wa kumwonea haya, kumbuka kifo na kusagika sagika na kuisha kwako utakapoingizwa katika kaburi, yakumbuke pia haya. Hapa tunaelezwa nukta muhimu sana, itatusaidia pia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila siku unayopewa kumbuka kuwa ni fursa, na kila kitu unachotaka kufanya kumbuka kuna maisha ya kaburi. Hili ninalolifanya litanisaidia nini katika maisha hayo? Kama litakusaidia mazuri, lifanye, linafaa hilo. Kama litakupa wakati mbaya kwenye maisha ya barzakh, hilo liepuke. Na mwezi wa Ramadhani ni fursa ya kuimarisha makaburi yetu yawe ni raudha min riyadhil janna, yawe ni bustani katika bustani za janna. Tuna milango mingi sana ya kheri kufanya ndani ya Ramadhan kwa ajili ya maandalizi ya maisha mazuri mara baada ya kuondoka katika maisha ya dunia. Kwa hiyo ukiyakumbuka hayo yatakuongezea motisha na kasi ya kufanya kheri ndani ya Ramadhan. Sababu kheri zote hizi tunazozifanya lengo ni nini? Tukaishi maisha ya amani baada ya kupata radhi za Allah azza wa jalla. Na hayo utaanza kuyaona tafsiri yake mara tu unapoiaga dunia. Katika hii dunia ni utangulizi, lakini uhalisia wake unapoanza maisha ya barzakh utaona ulichokifanya kilikuwa na maana na msaada kwako au hakikuwa na maana wala hakikuwa na msaada kwako. Tunamwomba Allah aturuzuku maisha ya furaha katika hii dunia, lakini vile vile tunapoingia kwenye makaburi pamoja na siku ya mwisho, siku ya watu kufufuliwa, atujalie min ahli aljanna. Msingi wa nne na wa mwisho akasema alayhi salatu wassalam, waman arada al-akhirah taraka zinata ad-dunya, na siku zote anayetaka akhira ataacha mapambo ya dunia. Bimaana hii dunia itumie katika kujenga akhira yako. Allah azza wa jalla wakati anazungumzia fursa alizotupa katika hii dunia alituambia tu, wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu lako katika dunia, usisahau kile kiasi kidogo katika dunia, kwa sababu upo duniani, lakini muda wako mwingi utumie katika kuijenga akhira. Mwezi wa Ramadhan ni fursa ya kujenga akhira zetu, ndivyo sivyo? Mwezi wa Ramadhan ni fursa hakika ya kujenga akhira zetu. Imekuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Hadithi hii inatupa bishara kwamba ukiitaka dunia jishughulishe na akhira, Allah atakuletea dunia. Lakini ukijishughulisha na dunia ukaisahau akhira, dunia hutapata isipokuwa ulichoandikiwa, na akhira pia utaikosa. Man kana yuridu alajila aljalna lahu fiha ma nashau liman nurid. Sababu dunia pia hapewi kila mtu. Inawezekana ukapambana kwa ajili ya dunia ukaikosa Kwa hiyo ukawa umepoteza dunia, umepoteza akhira. Lakini ukipambana kwa ajili ya akhira, Allah anakupa la dunia na anakupa la akhira. Qala alayhi salatu wassalam, man kanat ad-dunya hammahu, yoyote ambaye hamu yake kubwa itakuwa ni dunia, Allah anampiga mapigo matatu. Shattata Allahu shamlahu, Allah anamtawanyishia mambo yake. Yeye ni heka heka zake haziishi, mpaka mnamuonea huruma. Hana muda wa kulala, hana muda wa kupumzika, kenda mashariki kenda magharibi, anatafuta dunia, dunia yenyewe hana, na kama anayo hana muda wa kuitumia. Jamani, hii ni adhabu. Kuna mtu anatafuta dunia haipati, kuna yule anayetafuta ashaipata, lakini hajulikani ataanza kuitumia lini, mpaka anaondoka, wanakuja warithi wanaitumia kwa wepesi kabisa. Hii ni adhabu, hili ni pigo. Kwa nini? Kwa sababu Allah anakuwekea umaskini katika moyo wako. Wajaala faqrahu baina ainai. Pigo la pili, Allah anakuwekea ufakiri mbele ya macho yako. Kila unavyohangaika unaona hii bado bado bado. Jamani, hakuna matajiri ambao hawafanani na utajiri wao. Tajiri hana muda wa kuvaa, tajiri hana muda wa kula mpaka anaumwa vidonda vya tumbo. Yeye simu simu na yeye, biashara biashara na yeye. Wakati unatafuta maisha usisahau kuishi, maana muda ndio huo huo. Wakati unazitafuta panga pia muda wa kuzitumbua. Inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'mati ala abdi, Allah anapenda akikupa basi aone ile athari ya wewe kupewa. Kwa nini huvai vizuri na unao uwezo? Allah akakosea kukupa? Kwa nini huli vizuri na wewe huumwi? Wanasema kuna bwana mmoja alipata hela, jambo la kwanza akaingia kwenye mtandao akagugu kwamba ni yapi madhara ya maharage. Anataka aachane na maharage, anatafuta sababu. Miaka 20 anakula maharage, kapata hela eti ni yapi madhara ya maharage. Huyu angalau atatoka hatua moja atakwenda hatua nyingine. Ni fursa pia ya kuitumia dunia. Lakini leo kuna mtu kapewa mpaka wanamuonea huruma maskini. Dereva wake kapendeza kuliko yeye. Kama ana changamoto, kama ana maradhi, ndivyo Allah alivyokadiria. Lakini kama unajiweza, pata muda wa kutumia kama unavyopata muda wa kutafuta. Aya Allah azza wa jalla, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Neema tutaulizwa tumezitafutaje, tutaulizwa pia tumezitafutaje. Kwa hiyo kama unatafuta kwa tabu, tumia, madamu tu unatumia kwa namna ya halali. Pigo la pili kwa yule ambaye dunia itakuwa ndio kipaumbele. Pigo la kwanza, Allah anamtawanyishia mambo yake, kila siku yeye ni mtu wa heka heka. Lakini jambo la pili, Allah anamwekea umaskini mbele ya macho yake, kila anachokipata akimtoshi. Ogopa sana yule tajiri. Mimi nasema kila siku, ogopa tajiri umeongozana naye ukijua yeye ni tajiri kabisa. Mmeingia sehemu mnapata hata huduma ya kula dafu. Dafu moja Arusha ni 1500. Mmekwenda sehemu kala dafu, kala dafu. Umefika wakati wa kulipa, anakuuliza una hela ndogo. Wewe ulitoa kubwa gani ukaambiwa hamna chenji? Hela kubwa shilingi ngapi Tanzania? Si 10,000 tu. Umempa mwenye madafu akasema hana chenji. Sawa, wewe ni wa hela kubwa, mimi wa ndogo. Hii kubwa yako imekosa chenji. Mtu huyu si wa kuongozana naye bana kabisa. Yeye ni yeye, Allah kampa fursa ya pesa. Mmefika sehemu ya matumizi, ataka utoe wewe ambaye huna. Ukiongezana na Sheikh Suleiman, idrib mathalan, umeongozana na Sheikh Suleiman huyu alitutolea muhadhara wa kwanza, ukapigiwa simu wewe ambaye ni muumini wa kawaida, asalamu alaykum, eh bana, kuna masala fulani hukumu yake kisheria ikoje? Utakachofanya nini? Na shekhe hapa, hebu msikilize Sheikh Suleiman, kuna jambo lake, utampa shekhe, atatoa fatwa, maisha yataendelea. Umeongozana na huyu wa elimu, unatakiwa umtumie kwenye elimu. Nimeongozana na wewe mwenye pesa, natakiwa nikutumie kwenye matumizi. Sasa kuna faida gani mimi kufuatana na wewe? Allah sikakupa neema ya mali, niko na wewe, mali yako ionekane, kama ambavyo ukiongozana na mimi hii neema ya alif ba iliyopewa pia utaiona. Sasa kwa nini elimu nikupe mimi, hela pia nikupe mimi, eti zangu ndogo zako kubwa? Tilka idhan qismatun dhiza. Hii mizani itakuwa haijakaa sawa, ndivyo ama sivyo?
Kwa jambo la pili, Allah anamwekea huyu mtu umaskini mbele ya macho yake, anataka kutumia hadi uishe. Lakini jambo la tatu, pigo la tatu, walam yatihi min ad-dunya illa ma qaddara la, hiyo dunia hatapata isipokuwa kile alichoandikiwa. Bas, dunia iko hivyo jamani, fanya kazi utakavyofanya, lakini utakachopata ndicho ulichoandikiwa. Hii haina maana tuwe wavivu, tuchape kazi, lakini mwisho wa siku ulichopata ndicho ulichoandikiwa, sema alhamdulillah. Waman kanat al-akhirati hamma, na yule ambaye akhira itakuwa ndio hamu yake na ndio takwa lake kubwa, Allah pia atampa zawadi kuu tatu, kinyume na zile za kwanza. Jamaa Allahu shamlahu, Allah atamkusanyia mambo yake. Anafanya kazi muda mfupi, anapata kipato, anaridhia. Yaani unaona kabisa hapa katafuta, hapa anatumia. Mambo yake kama vile anakwenda mepesi mepesi, karidhika karidhika. Hii pia ni neema jamani, sio kila mtu anapewa hili. Mara nyingine unaweza ukatamani maisha ya mtu ukahisi ana hela nyingi, kumbe kipato chake cha kawaida tu, lakini Allah amempa usakina, Allah amempa utulivu. Mashekh zenu hawa wanakutana na mitihani mingi sana. Jinsi walivyokaa tu inawezekana ikawa ndio hivyo. Mtu akimtazama Sheikh Suleiman pale kichwani ana 25,000, mfukoni pale ile kalamu ile itakuwa ni ya elfu kama 12, kanzu laki na nusu, huyu atakuwa ana hela huyu. Bana Sheikh Suleiman, nina matatizo, mimi nina madeni, nadaiwa milioni 5. Sheikh akisikia ile milioni 5 roho inafanya pa, yeye mwenyewe hajawahi kuiona. Yaani hivi kwa pamoja kakusanya milioni 5 haijawahi tokea. Lakini amekuja mtu ana tatizo la milioni 5. Kwa hiyo Sheikh, naomba bana unisaidie. Na Sheikh hawezi kumwambia sina bana. Sawa, jambo lako nimelipokea, nitalifanyia mchakato. Ukiondoka anasema, ewe Allah nakushukuru kwa niletea hawa waja ambao wananidhania dhana njema. Ewe Allah nifungulie niwe nazo zaidi. Lakini kuna mwingine unaweza ukamwona kweli ana pesa, lakini ukiambiwa shida yako kaiseme pale, anasema hawa acheni kunienjoy. Mbona hafanani yule? Na kweli ukimtazama hafanani. Sasa huyu dhahiri yake Allah amemfanyia wepesi mambo yake, amemkusanyia mambo yake. Ukiingia sokoni kuna watu wana vishughuli vya kawaida mno, lakini maisha yao yanakwenda vizuri mashaallah. Na kuna watu wana mashughuli makubwa makubwa, lakini ukiwatazama wanatia huruma. Yamkini siri iko kwenye hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akhira ikiwa ndio himma yako, Allah anakukusanyia mambo yako. Waja'ala ghinahu fi qalbi. Lakini jambo la pili, anaweka utajiri kwenye moyo wako, na huu ndio utajiri mkubwa sana aliokuwa anauomba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukipewa utajiri wa nafsi, hakika umepewa utajiri mkubwa sana. Na siri ya utajiri wa nafsi upo kwenye kukinai, sio kubweteka kuacha kutafuta. Tuelewane vizuri, una kinai na kile ambacho mwisho wa siku ndicho ulichojaaliwa na Allah azza wa jalla. Katika dua za Mtume alayhi salatu wassalam, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Alikuwa anaomba haya mambo manne. Allahumma inni as'aluka alhuda, anaomba hidayah, wattuqa, anaomba ucha Mungu, walafafa, na kulindwa na maasiya, walghina, lakini pia alikuwa anaomba utajiri. Utajiri gani? Kaufasiri yeye mwenyewe, laisa alghina an kathrati alarad walakin alghina ghina an-nafs. Utajiri si kumiliki vingi, una hiki una kile. Utajiri ni utajiri wa nafsi. Unaweza ukapewa dunia nzima, lakini kama nafsi yako haijakinai utajiona wewe ndio maskini mkubwa. Na inawezekana umepewa kidogo kwa sababu kanuni unayotumia unaangalia wale waliopunguziwa walioko chini yako, ukajiona wewe ndio tajiri mkubwa, ukasema alhamdulillah. Na ukitaka kuona neema za Allah kwako, waangalie walio chini yako, usiangalie wa juu yako, utaona umesahulika. Ukiangalia wa chini utasema alhamdulillah. Mambo mangapi haya jamani? Mambo manne. Ukiwa nayo utakuwa umemuonea haya Allah azza wa jalla, ukweli wa kumuonea haya. Mambo mangapi? Nani anayekumbuka haraka haraka tumpe msafu wake? Mashaallah, kidole kimewahi. La kwanza, kichwa na nini? Malizia kile kipengele, kuhifadhi kichwa na sawa. La pili na sawa. La tatu La nne, Allahu akbar. Njoo chukue zawadi yako, barakallahu fik. Ukiwa na hii misingi minne kweli utakuwa unamuonea haya Allah azza wa jalla, ukweli wa kumuonea haya, kuhifadhi kichwa na yale yaliyobebwa na kichwa kama tulivyotajiwa, kuhifadhi tumbo na yale yenye mawasiliano na tumbo, viungo saba hivyo ikiwa na pamoja na tumbo lenyewe, ni kukumbuka, au jambo la tatu kukumbuka mauti pamoja na kuchakaa na kuisha kwenye kaburi. Jambo la nne, anayetaka akhira ataachana na dunia. Akasema alayhi salatu wassalam, faman jamaa dhalika, atakayekusanya haya maana ya hadithi, faqad istahya min Allahi haqqal haya, huyo kweli anamuonea haya Allah azza wa jalla, ukweli wa kumuonea haya. Muislamu unatakiwa uishi hivyo, lakini wewe ambaye unaingia kwenye ibada ya funga ni muhimu zaidi kuyazingatia haya. Mimi naona niishie kwenye haya mambo mawili katika makosa yanayofanywa na baadhi ya watu waliofunga. Tumesema kosa la kwanza, naam, kuto kujifunza hukumu za funga. Kosa la pili, hii haina zawadi, hii mnataja tu. Kosa la pili, kuto kumuonea haya Allah azza wa jalla, ukweli wa kumuonea haya. Kwa hiyo tumesaliwa na makosa matatu katika yale ambayo tulikuwa tumeandaa, lakini haya mawili inawezekana yakawa yamechukua nafasi kubwa. Tunaamini tukikaa sawa hapa, inawezekana makosa mengi tukaepuka yale ambayo yanafanywa na baadhi yetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Swali langu kwa kumalizia, ili nitoe sasa zawadi hii hadithi niliyoitaja hii, istahyu min Allahi haqqal haya, hadithi hii nimetaja kuwa imepokewa na sahaba gani kwenye kitabu gani cha hadithi? Sahaba gani kapokea hii hadithi? Na katika wale ashabu al-ummahati sita nimemtaja nani aliyepokea hadithi hii? Yani tuna al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim, al-Imam Abu Daud, al-Imam Tirmidhi, al-Imam An-Nasai, Ibn Majah. Kati ya hawa sita hawa nani nilisema kapokea hii hadithi? Lakini ukimtaja huyo sahaba gani tulisema kapokea hii hadithi? Allahu Akbar. Kidole kimenyoshwa na mzee Mfinanga peke yake. Nilikuwa nataka niseme kwamba atakayejibu hili nampa msaafu na 10,000. Lakini nikaona 10,000 kitu gani mbele ya msaafu? Nikaghairisha 10,000 ikabaki tu msaafu. Au nyinyi mnasemaje? 10,000 na msaafu, 10,000 kitu gani mbele ya msaafu? Naam, Abdullah ibn Mas'ud, naam. Na katika hawa wanazuoni wa hadithi ni mwanazuoni gani tuliyemtaja? Al-Imam al-Bukhari. Mashaallah, limejibiwa nusu. Kweli ni Abdullah ibn Mas'ud. Sisi hatupingi kwamba Bukhari kaipokea hii, sijui kama anayo au hanayo. Nilichokuwa nakusudia yule niliyemtaja mimi. Kwa hiyo Bukhari hatujamtaja sisi, Lakini kweli hadithi kaipokea Abdullah ibn Mas'ud. Kuna anayejazia hili swali? Barakallahu fik. Malizia. Al-Imam Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala. Sasa hapa tumepata nusu na hapa nusu. Tuna msaafu na 10,000. Kati yenu nani anataka msaafu? Oh, unataka nini? Ngoja, hakuna ziada mbaya kwenye kheri. Mwalimu wewe, bora kwako unachokitaka ni nini? Msaafu au 10,000? Bora 10,000 eh? Kwa hiyo mzee Mfinanga tutampa msaafu. Tafadhali. Barakallahu fik. Haya, tunaomba 10,000 tumpe zawadi huyu. Au hamna 10,000? Mtoe mwenyewe. Kama nyote hamna, mimi nitatoa 10,000. Zawadi anatakiwa aje achukulie huku. 10,000 si ndio hii au mtaka litoke mfukoni kwangu? Bado tano. Hii tano namalizia mwenyewe hii.
Sio akasema muhadhara umekuwa wa mchango. Hapa elfu. Kwa hiyo leo umeondoka na msahafu na 10,000. Kweli muhadhara unalipa. Barakallahu fik. Baada ya kuyasema haya, naomba nihitimishe kwa neno la shukrani, tukianza kumshukuru Allah Azza wa Jalla ambaye kwa taufiki yake ametuchagua sisi wachache kati ya wengi tukabaki hapa kwa muda huu. Allah Azza wa Jalla ibada hii tuliyoifanya ya kubaki aiweke katika mizani ya neema yetu siku ya Kiyama, lakini atujalie miongoni mwa wale ambao watawapa siha na afya wa udiriki mwezi wa Ramadhan, lakini vile vile atupe taufiki ya kufanya khairi ndani ya Ramadhan na ayapokee yale ya khairi tutakayoyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini pia baada ya hapo niwashukuru nyinyi ambao kati ya wengi mmebaki hapa, na tunaamini muda huu haujaenda patupu. Allah awajaze kila la khairi. Tunaamini muda wowote wakati wowote pakitangazwa muhadhara mtakuwa wepesi kuhudhuria, lakini pia kuwaalika wengine ili wajumuike nanyi insha Allahu taala, bila kusahau uongozi wa Masjid Qiblatain ambao kwa hakika umetuandalia mazingira rafiki na mazingira mazuri kwa ajili ya kulifikia lengo hili. Lakini tutakuwa wachoyo wa shukrani kama hatutawashukuru wale ambao walikuwa wanarusha muhadhara huu moja kwa moja kwa njia ya online TV. Hapa nilikuwa nakusudia Muhammadain TV pamoja na Al-Haq TV. Allah nao awajaze kila la khairi, awape nguvu zaidi na zaidi, waendelee kustawi na kuimarika, wafanye kazi hii ya da'wa kwa mapana zaidi ya haya ambayo wapo hivi sasa. Subhanakallahumma bihamdik. Sijawashukuru wale ambao walikuwa wanatufuatilia kwenye mitandao wasije wakasusa kipindi kingine, na wale ambao walikuwa wanatufuatilia kwa njia hizo na njia nyingine, maana tulikuwa live pia kupitia TikTok, nao Allah wajaze kila la khairi. Bado wanalalamika, au tuseme japo wanalalamika kwamba zawadi zimetolewa na sisi hatukupata namna ya kushiriki ili kupata hizo zawadi. Nyinyi mna namna kubwa kabisa ambayo ni kuendelea kupata hizi faida, na mmeepukana na ule usumbufu wa kuulizwa maswali. Kwa hiyo hakika hiyo kwenu itakuwa zawadi, nanyi Allah wajaze kila la khairi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.